Lalamikia jambo hili kidogo kidogo, Mwiti ashasimama yalalamikia jambo hili, mpaka hata kuna wakati mmoja tulimwona yule Justice yule alikuwa katikati aitwa Ogola ama aitwa nani, Eric Ogola, alifika mahali mpaka akakasirika sasa, na tukaona akitoa ukali, lakini hata haikumsaidia kwa sababu hata baada ya kwamba waliambiwa waende na warudi baada ya saa lizima, wao mwingine ashasimama na jambo hili.
Eric Ogola.
Kwa hivyo mimi naona ile kikao cha jana kilivurugwa na kilivurugwa maksudi. Na kitu ya kushangaza kwangu mimi ni kuona kwamba ile upande wa serikali na upande wa Profesa Kindiki na upande wa wale wengine walikuwa upande mwingine, si kuona wakifanya ile bidii ya kujaribu kuzuia ile mvurugano ndio hii kesi iendelee.
Kupambana.
Kwa sababu unajua sasa hii kesi inaweka nchi katika hali ya wasiwasi.
Naam.
Ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tungependa tumalizane na hii mambo ya impeachment, tujue Kindiki aingie, tujue ni mtu aina gani, tuanze kuongelea ni mtu aina gani, atasaidia Kenya na nini, kwa sababu nafikiri Wakenya wamechoka na siasa. Wakenya sasa wanataka kuona hii serikali, zile promises zilikuwa nyingi, ahadi. Wakenya wanataka kuanza kuziona, wanataka waanze kuongelewa mambo ya hiyo, tujue SHA ni nini, Adani ni nini, mambo ya agriculture tumefika wapi, fertilizer ndio vipi. Lakini tuliona pale kwamba muda wa nchi ulikuwa ulichezewa pale, mimi ukiniuliza.
Aha. Na bila shaka muda wa nchi unapoendelea kuyoyoma inaleta hali ya kuchanganyikiwa. Maanake hivi sasa tukiuliza sasa naibu wa rais wa taifa ni nani? Kuna yule aliyeng'atuliwa na kuna yule aliyeteuliwa.
Mimi ningesema kwamba na labda wanasheria watakubaliana na mimi, kwa wasaa huu hatuna naibu wa rais kwa sababu mwenye aliyekuwa ashatimuliwa na bunge ya kitaifa na bunge ya seneti.
Naam.
Mwenye aliyepitishwa na bunge hajakula kiapo cha ofisi. Kwa hivyo mimi nadhani kwa sasa sisi Kenya hatuna naibu wa rais, na ndio maana uliona kwamba naibu wa rais aliyetimuliwa alipeana instructions kwa mawakili wake. Ile kazi kubwa mawakili wake wanajaribu kufanya katika shughuli hii yote ni kupiga breki lililo jiani raja. Unajua, kwa sababu ukiangalia yale majibizano yalikuwa katika kotini jana Milimani, utapata kwamba wale mawakili wanaosimamia naibu wa rais aliyekuwa walijaribu wawezavyo kuhakikisha kwamba hakuna shughuli itaendelea jana, na kuhakikishia lisali moja linalokuja utaona kwamba watarudi leo kotini kujaribu pia kufanya kesi iende polepole. Na mimi nadhani ni jukumu la koti kuchukua mwelekeo. Sijui ni mwelekeo gani koti litachukua, lakini ili Wakenya waachane na mambo ya kung'atuliwa kwa aliyeng'atuliwa, koti inafaa ichukue mwelekeo leo, ipatiane mwelekeo mzuri ili haya mambo tuyamalize haraka, turudi kwa shughuli zingine. Tuna shughuli nyingi. Ukiingia katika kati ya nchi, watu wanaongea mambo ya kung'olewa mamlakani kwa huyu jamaa, lakini kuna mambo ya muhimu, maswala muhimu tunafaa kuwa tukiangazia. Mambo ya kilimo katika katikati ya Kenya ni mambo ya muhimu sana yenye tunafaa kuwa tukiangazia. Na kwa hivyo mimi natumaini ya kwamba leo koti itatoa mwelekeo ili kwamba, unajua, tangia tufike hapa hatujeongea mambo yanayohusu ile kesi iliyo mbele ya koti.
Naam.
Ile ni ile mzungu anasema preliminaries, bado tuko pale. Sasa mimi ningeomba koti peane mwelekeo, tutoke pale kwa mambo yenye hayahusu kesi, tuingie katika kati ya kesi, tumalize mambo ya kesi, tujue huyu naibu wa rais aliyepitishwa na bunge ni mtu wa aina gani. Kando ya kuwa tunamjua kama waziri wa mambo ya ndani na mambo ya usalama, atatusaidia na nini Kenya? Hayo ndio mambo tunafaa kuwa tukijiuliza, si mambo ya kwamba kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu ule naibu wa rais alikuwa kwa mujibu wa sheria ameng'atuliwa mamlakani. Kwa mujibu wa sheria bunge limepitisha mtu mwingine achukue nafasi yake, na hayo ndiyo maswala yaliyo mbele ya mahakama ya Kenya.
ili wachanganue, watuambie ule aliyeng'olewa aling'olewa kihalali, hakung'olewa kihalali, na mwelekeo ni mgani.
Naam. Mwelekeo ni huu. Na bila shaka hiyo hali ya kuchanganyikiwa, Sandra, tumeiona hata kwa viongozi wenyewe. Mchana wa leo Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais mteule alitakikana kufika mbele ya bunge la Seneti kujibu maswali kuhusiana na masuala ya usalama katika wizara aliyokuwa akihudumu, wizara ya ndani. Hakufika Kithure Kindiki na akatoa mwongozo kwamba pia amechanganyikiwa, je, mimi ni waziri wa usalama wa ndani ama mimi ni naibu wa rais mteule?
Unajua ule mzaha ulikuwa pale mahakamani jana, watu walichukulia kama ni jambo la kucheka, kama sarakasi kwa televisheni. Lakini kitu tunatakana tukumbuke, na hata serikali na mahakama, watu wakumbuke kwamba unaona hata vile Kindiki hakutokea leo, ni kumaanisha hata waziri wa usalama wa nchi hatuna. Na tukikumbuka mtu ambaye alitizama televisheni yake kwa umakini siku ya Mashujaa Day, ungeliona kwamba Profesa Kindiki aliingia na gari iliyokuwa haina bendera.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha pale hatuna minister, si cabinet secretary wa Interior, wizara ya ndani, na hatuna mdogo wa rais, hatuna deputy president.
Wa wizara ya ndani.
Sasa pale zile ni viti za muhimu sana kwa nchi, na yatakikana basi hii confusion mahakama leo waamue kuwa kuna uamuzi kwamba ile dhihaka ambayo tuliona wale mawakili wakipeleka pale kotini leo isikubalike. Na pia upande wa serikali, sisi kama wananchi tunatakikana tuwe tunalilia serikali kwamba inafaa pia mwambie upande wenu wa au wakili wa upande wenu, na wao pia wajibike pale kwa koti na wasimame waseme hapa kuna dhihaka inaendelea. Tunataka kesi iliyotuleta hapa ndio tuongelee, sio kwamba kila mmoja asimame naumwa na kichwa, ushamaliziwa umepewa Panadol, mwingine asimame naumwa na tumbo, upewe Eno kidogo kidogo. Sasa tutaendelea hivyo mpaka lini? Na kuna viti mbili, ofisi mbili za hii serikali ambayo ni za muhimu kupindukia, hazina watu. Kwa hivyo nafikiri la muhimu hapa ni kwamba hata Bwana Rigathi Gachagua pia anatakikana ajue kwamba ameweka nchi imesimama, na vile anavyotuambia yeye ni truthful man na anashughulikia mambo ya wananchi na kwamba yeye huwa ameweka nchi mbele. Yale ambayo yanaendelea saa hii hayaambatani na matamshi yake ya kuzidi. Alikuwa ametuambia hata pale alipotoka hospitali, aliambia wananchi kwamba yeye ako na uhakika sana na mahakama na anaiamini. Sasa kama anaiamini, mimi swali nilionayo kama mchambuzi wa kisiasa ni kwamba ikiwa unaamini mahakama vile ulivyotuambia, mbona tena jambo la kwanza mawakili wako walifanya walipofika pale kotini ni kuanza kusema hatuamini judges hawa, hatuamini CJ kwa deputy CJ kwa nini aliwateua hawa, hatuamini hii process.
Hatuna imani.
Kwa hivyo kuna dhihaka inaendelea, na ni muhimu nafikiri wale wote wanaohusika, kama ni parliament, kama ni senate, kama ni serikali, kama ni upande wa Rigathi, wote wajue kwamba vile Saitoti alisema, a country, nchi ina umuhimu kuliko mtu mmoja.
Naam. Na tuangalie sasa mzozo wenyewe, Peter. Hawa mawakili wanasema kwamba hili jopo la majaji watatu Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi hawako hapo kisheria. Je, hapo kuna ukweli gani ama unapiga tathmini gani? Maanake tulikuwa tunafikiri itakuwa ni jambo rahisi sana. Watafanya kufungua katiba yenyewe na waangalie, je, naibu jaji mkuu ana nyathi ama ana nafasi ya kuweza kuteua jopo ikiwa bosi wake jaji mkuu hatokuwepo. Tulitarajia ama Wakenya walitarajia itakuwa jambo rahisi kuangalia katiba na kusonga mbele, lakini imeleta utata mkubwa.
Unajua, ukiangazia mwelekeo uliotolewa na serikali mwaka uliopita, mwaka moja uliopita, executive order I think number 2 ya Rais wa Kenya William Ruto, pale kwa ile mwelekeo alipeana kazi akazipanga pale zilizopewa ofisi ya naibu wa rais.
Naam.
Kwa sababu yeye William Ruto ni yeye mkuu wa serikali, na sheria inamkubalisha kama mkuu wa serikali kumpea naibu wake nafasi za kumfanyia kazi kama atavyoona inayofaa.
Naam.
Tukiingia katika mahakama kuu, jaji mkuu naye pia ana ule uwezo wa kuachia naibu wake wa kotini nafasi ya kufanya shughuli, na itakuwa ni mchezo fulani wa kuingiza ya kwamba anayeteta kwamba naibu wa jaji mkuu hayuko kisheria, hata yeye pia ni naibu na alikuwa anafanyia kazi rais wa Kenya kama naibu.
Ni naibu pia. Ni naibu wa rais.
Na kwa hivyo cha muhimu ni kwamba tunafaa tujiulize, jaji mkuu wa Kenya anao uwezo wa kuachia kazi naibu wake? Na kama ni hivyo, si lazima ikuwe ni Martha Koome jaji mkuu aliteua lili jopo. Inaweza kuwa kwa maandishi ama kwa what you call verbal, alipeana mwelekeo
Wanataka hizo stakabadhi. Wanasema ikiwa jaji mkuu alimpa naibu jaji mkuu Bi Mwilu nafasi ya kutenda hilo, basi wanataka stakabadhi za kuonyesha hilo.
na, yes. Na ndio maana nasema ni kama kwamba naibu wa rais anaongea na pande mbili za ulimi. Upande mmoja anasema mimi naaminia kwamba katika mahakama nitapata haki yangu. Upande mwingine wakili wake wanatuambia sisi hatuamini hii mahakama kutupatia haki yetu. Itabidi naibu wa rais aliyekuwa asimame aseme mimi naaminia mahakama, na kama unaaminia mahakama ni kusema kwamba wewe unajua katika mchakato wa vile kesi hupangiliwa katika mahakama ya Kenya, wameweka ile system ama ile tarakilishi ndio inapanga ni jaji gani atapata kazi gani.
Naam.
Na kama mdogo wa jaji mkuu alielekeza ya kwamba jaji fulani na fulani na fulani wasikize hii kesi, mbona wewe hauna imani nao? Kwa sababu kitendo kile cha wakili wake kusema hawana amani na hawa majaji ni kitendo cha kusema sisi hatuamini ya kwamba katika mahakama ya Kenya tutapata haki.
Tutapata haki. Na
Na haitasaidia wewe kusema unaaminia, lakini unajua leo mimi nikimwajiri wakili anitetee kotini, ananitetea kotini kupitia masharti ninayompea kama mteja wake. Na kwa hivyo wale wakili waliopoenda pale milimani, walienda milimani wakiwa wamepewa masharti na mwelekeo na mteja wao mwenye ni naibu wa rais aliyetimuliwa. Na kwa hivyo vile wanasema pale, in fact mzungu anasema they are representing, they are representing the DP. Kwa hivyo wameenda kumsimamia kwa sababu yeye si mchanganuzi wa kisheria ama mwanasheria, amesimamiwa. Na kwa hivyo wale wakili wako naibu uliyetimuliwa wanatuambia wewe hauamini koti.
hivyo ni msimamo wake Rigathi Gachagua.
Huo ndio msimamo wake, kwa sababu kama mimi nikamwajiri wakili anitetee kotini, hawezi kwenda kusema vile hatujekaa chini na tukakubaliana na tukasema tutapitia mwelekeo huu.
Mkakubaliana.
Kwa hivyo wale mawakili, usione ati wa mawakili walikuja wakajituma, wamekuja hapo kufikisha ujumbe kutoka kwa mteja wao.
Naam.
Ule naibu wa rais aliyetimuliwa amewaambia fanyeni hivi, na ndio wamefanya.
Na ndio mtindo wao Sandra. Wanasiasa wanaweza kuambia hii karatasi si nyeupe ni nyeusi, na ile nyeusi wakasema ni nyeupe. Lakini sasa idara ya mahakama inajipata katika njia ngumu kidogo. Je, watakuwa na uwezo wa kuweza kujitenga na changamoto hii ya kujichanganya kisiasa kama ambavyo wanafanyiwa mwaliko na mawakili hao?
Unajua, mi naona hii pia ndio pale nilikuwa nimesema hapo mwanzo kwamba inatakikana wale wote ambao wanahusika na ile kesi waamue kwamba hawataki hii mchezo inayoendelea. Kwa sababu gani? Unaona vile wanavyosema hawaitaki ile bench ama wale ma judges. La ajabu ni kwamba wale ma judges ni wale wale walikuwa wameteuliwa na CJ Koome kuangalia kesi zao zile zingine. Sasa basi, hata kama waliteuliwa na safari, wameteuliwa na Deputy CJ, Shida iko wapi? Hawa ni wale wale majaji ambao wamekuwa na hii kesi. Kwa hivyo kuendelea na hizi petition mpya, hawa watakuwa wanaenda na ile continuation kuliko kupata jaji wageni waanze kuwaeleza ile hadithi kuanzia mwanzo. Kwa hivyo pale unaona kwamba kuna ka dishonesty, kuna unafiki fulani unaendelea pale, na ni unafiki wa mchezo wa kisiasa. Sasa wale wa mawakili wa upande wa aliyekuwa mdogo wa rais aliyetimuliwa, kama vile ninavyosikia mwenzangu hapa yomuita hivyo, wamejiingiza ama wamekubali kuingia katika mchezo wa kisiasa, ambapo sasa upande huu wa serikali huo mwingine huo wanatakikana nao wajue wao ndio wamebeba nchi, wao ndio wamebeba usalama wa nchi, wao ndio wamebeba mwendeleo wa nchi. So wakikubali kwamba wataendelea kuchezeshwa huu mchezo na wataendelea kucheza hii ngoma ambayo inachezwa na upande hii, wakumbuke wanaweka nchi katika hali mbaya.
Naam.
Na nilikuwa nimesema kwamba unajua sheria sio kama tuseme kama nini, sio kama shairi ati wapewa shairi waambiwa chambua hili shairi lasemaje.
Naam.
Sheria sana sana inakuanga straightforward. Kwa hivyo kama ilisemekana conservatory order ilisema muhifadhi hiyo situation vile ilivyo sasa, msiende zaidi ya hapa, ni kumaanisha haturudi nyuma, kwamba yule si deputy president sasa. Ni kumaanisha koti iko na mamlaka na uwezo wa kusema kama mko na malalamishi kuhusu mambo mengine kwa sasa, kwa sababu Senate ishaamua na hakuna sheria ya kugeuza maagizo ya Senate, kitu inaweza fanyika ni kupewa compensation fulani.
Wacha tu yasikilize.
Mahakama sisi kama Wakenya tuna expect mahakama itokezee iseme sawa, ishafanyika, ishaamuliwa na tumesema tuhifadhi vile kulivyo, kwa hivyo let the swearing in iendelee. Sisi tuendelee na kesi ya koti, kama watakwenda mpaka Supreme Court, kama watakwenda mpaka koti ya East Africa, kama watapelekana mpaka Hague, vile watakavyoenda, lakini nchi inaendelea, mkondo wa taifa unaendelea, tuko na deputy president aendelee na zile kazi.
Mkondo wa taifa uendelee.
Maanake kama vile Peter alivyotaja, kuna ile executive order number 2 ambayo ilipatia ofisi ya deputy president kazi fulani kadha wa kadha. Haikupewa Rigathi Gachagua mtu, ilipewa ofisi ile.
Ofisi.
Sasa ile kazi inahusu kipengele cha muhimu sana cha manifesto ya UDA ama ya KK, Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza. Na ukumbuke ile manifesto ndio ile ahadi walitupa. Kwa hivyo si tunangojea, na ile ni mambo ya agriculture. Kuna wananchi ambao wanangojea kuona kuendelezwa kwa hii mipango ya fertilizer. Kuna mambo mengi tuliahidiwa mambo ya irrigation. Sasa mwenye kusukuma hizo ahadi hayupo, hamna mtu pale ofisini. Kwa hivyo mahakama ni wanadamu, si robots, na pia ni wananchi. So wajue wanavyoendelea kukubali hii side moja ilete dhihaka pale, ndivyo wanavyoendelea kugandamiza nchi katika maendeleo.
Naam. Lakini haya ni kwamba Peter, hawa mawakili wa Rigathi Gachagua walikuwa wakitoa malalamishi hayo wakisema wako mbele ya koti tayari, lakini wanasema hatukutaki wewe Eric Ogola, hatukutaki Anthony Mrima, pia wewe Fred Mugambi hatukuamini, hatuwataki nyinyi watatu. Hivyo tusikilizeni kwamba hatuwataki. Pale inaweka hawa majaji katika nafasi ngumu sana.
Unajua, utapata kwamba kitambo seneti na bunge la nchi limtimue, walikuwa wameenda kotini wakapata wale majaji na walikuwa wanapata wapate nafasi ya kusimamisha bunge na seneti kufanya majukumu yao. Wale majaji wakasema sisi hatutasimamisha seneti na bunge la nchi kufanya majukumu waliopewa kwa wajibu wa sheria.
Yeah.
Na kwa vile wakamwambia Rigathi Gachagua, na ndio maana mimi nashindwa shida iko wapi, walimwambia tafadhali, sisi tunaruhusu bunge ya kitaifa na seneti iendelee na kazi yake kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Usiporidhika pale, utarudi hapa kotini ukuje ulete mashtaka ya kusema sijaridhika.
Utarudi tena.
Huyu naibu wa rais aliyetumiliwa akaenda bunge la kitaifa wakamng'oa, akakuja kwa bunge la Senate Wakamtimua, akakimbia pale kotini vile tu alikuwa ameambiwa, wewe wakikutimua na ufikirie ya kwamba kuna shida, rudi kwetu, sasa tutasikiza kesi, kwa sababu bunge la kitaifa na la seneti limefanya mjibu wao, umefanya kazi yao kwa mjibu wa sheria.
Ukikwama kabisa njoo.
Sasa shida iko wapi? Wale majaji walikuambia wewe ukimaliza ule mpangilio wa bunge utakuja tukusikize. Na kwa hivyo mimi ninadhani naibu wa rais aliyetimuliwa hana haja na kurudi ofisi, kwa sababu hiyo meli ishang'oa nanga na ishaenda.
Anafuata nini mahakamani? Naam. Bila shaka.
Mimi nadhani mambo mawili yanafanya akae kwa koti. Moja, kuna ile mnaita benefits ama yale malipo ya ada ile unapewa kama umekuwa kwenye nafasi ya uongozi kiwango cha naibu wa rais. Hiyo ni jambo moja itafanya akae pale kotini. Jambo la pili ni ule uwezo wa kusimama kiti cha kisiasa, kwa sababu unajua kwa mujibu wa sheria na ile wanasheria wanasema jurisprudence ile imewekwa kwa misingi ya mahakama zetu, ni kwamba uking'atuliwa mamlakani kupitia hoja ya watu kutoridhika na uongozi wako, hauwezi simama tena.
Naam, naam. Naam.
Na mimi nadhani yale mambo mawili ndio inafanya Rigathi Gachagua afanye ule mpangilio na mchezo wa pata potea wa kufanya koti ipeleke muda wa kuleta hii kesi ili imalizike. So mimi nadhani naibu wa rais tumemsikia akisema kwamba rais wa Kenya amemdhulumu mpaka kiwango cha kusema alikuwa anataka kuuliwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba hakuwezi kuwa na uhusiano wa kikazi, utendakazi bora kati ya aliyekuwa naibu wa rais na Rais William Ruto.
Utendakazi bora na rais ambaye ndo mdosi wake hivi
Na pia yeye mwenyewe hata kama ako kotini anajua hivyo hivyo tu. Kwa hivyo mimi ningeomba Rigathi Gachagua, kama shida ni hiyo, afanye ile application kotini ya kusema ingawaje nimetolewa kisheria, mimi ningetaka kubaki na my benefits na ningetaka kukubaliwa kama nataka kiti cha kisiasa, kwa sababu najua jurisprudence ama zile masheria zimewekwa ama zile ruling zimefanywa na koti zinasema uking'atuliwa kupitia impeachment hauwezi kusimama kiti cha kisiasa miaka 10.
kitu fulani fulani fulani. Naam. Itakuwa
Na mimi nadhani hiyo shida, kwa sababu leo hii nadhani aliyekuwa naibu wa rais ako na miaka 59 ama miaka 58. Akiambiwa miaka 10 hata simama kiti cha kisiasa, inamaanisha nafasi ingine ya kuwa mwanasiasa itakuwa akiwa miaka 69. Hiyo ni 70.
lakini Peter alifahamu hilo, atafika kupitia hata mawakili wake, mbona hawakumwomba achukue hata mkondo wa kujiuzulu
Lakini unajua wale, wacha nikwambie, roho safi, na sina shida na mawakili kwa sababu pia mimi husimamiwa na mawakili. Lakini ni wakili mgani unampatia nafasi ya kumetameta kitaifa atakwambia ujiuzuru, akose nafasi ya kusimama mbele ya Wakenya waone umaarufu wake na ujuzi wake, na pia katikati pia atengeneze pesa, kwa sababu ukipata wakili kwanza ajue wewe mifuko yako ni minono, atakuonyesha vile wewe utashinda kesi ili tuvute kesi, kwa sababu usidhani vile tunaendelea kuvuta kesi ndio bill ama zile pesa unafaa gharama inaendelea kuwa kubwa.
na kuuza sera? Gharama.
Kwa hivyo mimi ningekuwa naibu wa rais, ile tu siku wabunge wa kitaifa 280 na kitu walining'atua ama walipitisha hoja yangu ifike seneti ining'atuliwe, mimi ningejiuzulu. Lakini nimekuambia mambo mawili tu, anafuata faida za kuwa zile faida anafaa kupewa kama naibu wa rais, na pia apate uwezo wa kuwa na nafasi ya kusimama katika viti vya kisiasa.
Naam. Naam. Na Sandra, tukija kwako, hata ingawa mahakama iliweza kumweleza Gachagua, wewe malizana na bunge la kitaifa na seneti, ukikwama njoo kwetu tutasikiliza malalamishi yako. Je, mkondo kama huu ama mwongozo kama huu unaleta kuchanganyikiwa fulani katika ulingo wa siasa? Manake mmoja anaweza kusema rais amemkataa naibu wake, bunge la kitaifa limemkataa, bunge la seneti limemkataa. Je, mahakama inaweza kutumiwa kurejeshea mtu hewa La kisiasa, ikiwa alikuwa ndo amefariki ama anaelekea kuzimia kisiasa?
Hata yeye kama vile Peter amesema, hata yeye aliyekuwa naibu wa rais aliyetimuliwa, hata yeye anajua kwamba kwa sasa hawezi kurudishwa kazini. Kwa sababu kama vile tumesema tayari kuna uadui kulingana na matamshi yake, tayari kuna uadui mkubwa sana kati yake sasa na Rais Ruto kulingana na yale matamshi.
Naam.
Na hata ikiwa tuseme Rais Ruto aseme namsamehe, lakini ujue pale tu kazini bado kutakuwa na ile kuangaliana kijicho.
Naam.
Na so yeye anatafuta nafikiri ile inaitwa nini, afueni fulani.
Afueni.
Lakini unajua pia inafika mahali unamuonea huruma yule mzee, kwa sababu angekuwa ameresign, amejiuzulu, sasa hii angekuwa ameshapata marupurupu yake, histori imeisha, badala kutandazwa kwenye nini TV, televisheni.
Lakini ndo chakula chao hawa wanasiasa wanapenda hivyo sana.
Wanapenda hiyo, lakini sasa wajua hii nayo inamvua nguo kabisa.
Naam.
Lakini ukiangalia hata wale ambao wamemzingira, wale ambao wanaita close kitchen cabinet yake, ni watu tunaweza kuwaita political novices, sijui kwa Kiswahili, watoto wa kisiasa. Hasa watu kama kina Cate Waruguru, watu kama women rep wa Kirinyaga, watu kama Karungo Thang'wa.
Naam.
Hawa ni watu waliingia kwa kiti juzi, hawajui hii mchezo ya kisiasa. So hawa labda walikuwa kimchochea, wanamwambia usi resign, usi resign. Na yule mzee katika ile hali ya kuchanganyikiwa, maanake hata ukiangalia pale walipoenda Githurai, wakati Cate Waruguru alisimama akasema Ruto must go, shida ya nchi ni Ruto. Unajua pale unaona kabisa huyu ni mtoto kabisa katika siasa, haelewi lile jambo analolifanya.
Naam.
So you can imagine hiyo ndio ile ile chocha walikuwa wanampatia yule mzee wakiwa na yeye, wanamwambia mzee usikubali, hawawezi. Kwanza mi nadhani walikuwa hawaoni kama kutafika.
Ikawa kama mtoto wa mbu ambaye inasemekana siku moja alienda kwa jirani, akaona kila mtu anapiga makofi pindi anapopita. Kufika nyumbani akamwambia mama, siku zote unasema wale hawatupendi, lakini ikifika pale kila mtu alikuwa ananishabikia.
Napiga makofi.
Hajui kumbe yotaka kumuua.
Ndo kofi ya kumaliza. Tunarejea tu, lakini mtazamaji wangu tuweze kutizama picha za hapo jana ambapo majaji hao watatu walikuwa wanaweka kila jitihada, haswa Anthony Mrima akijaribu kuwaambia wale wa upande wa Rigathi Gachagua kwamba tutawasikiliza wote na tutatoa haki, lakini hilo hawakuweza kusikiliza. Walitaka maombi zaidi mbele ya mahakama ambayo walipewa. Hebu tupate picha za hapo jana na maneno ambayo yalisemwa na majaji hawa watatu. Tazama.
Files were transmitted on the basis of that order to the Honorable Chief Justice's office on the 18th of October 2024. On that very day, the Honorable Deputy Chief Justice empaneled this bench to hear those matters. Thereafter, applications were filed online. I think you are all aware that we are operating online. Applications were filed online. When those applications were filed online, those are the ones which this bench gave directions for these matters to appear before us today. That is why you are here, and that is the trail, that is the paper trail as to why we're here this morning.
Mtazamaji wangu, huyo alikuwa ni Jaji Anthony Mrima. Kumbuka yeye ni miongoni mwa jopo la majaji watatu ambao mawakili wa Rigathi Gachagua wanasema hawakuwekwa pale kikamilifu kufuatia kuteuliwa na naibu wa jaji mkuu. Wanasema hilo linakiuka katiba. Sasa tuweze kusikiliza hawa mawakili wa Rigathi Gachagua, tumpate Ndegwa Njiru. Baadhi ya maneno ambayo alitamka hapo jana ni haya.
On the constitutionality of the constitution of this bench to hear these three specific files. And that is the issue that we want to address even before we go to the application for recusal. Because it's our humble view, Your Lordship, that the so-called empanelment of this bench to hear these specific files is itself unconstitutional.
By the reading of Article 165, Clause 4, it is our reading that the only person who has the capacity to empanel a bench is the Chief Justice. So we want to urge this court to perhaps interpret for us whether the Deputy Chief Justice can empanel a bench. Number two, Your Lordship, is where did the Chief Justice get the authority to empanel the bench? Was the Chief Justice present? Why did the Chief Justice execute her functions and her mandate under Article 165, Clause 4? What was the necessity of the delegation of this function? Those are pertinent issues, Your Lordship, that requires clarification before we go to the roots of the matter, the crux of the matter. It's our submissions, Your Lordship, that the Chief Justice, who is exercising delegated powers, cannot further delegate the Deputy Chief Justice. That is why the Constitution is in white and black, that the obligations and the duty belongs to the Chief Justice. Finally, Your Lordship, the reason why we find ourselves in this situation is because of what the court is struggling to explain to us, that three files have graciously generated expediency, and other files that were consolidated, that six file with the lead file 2522, have no reasons why they should be before you. Noting that, Your Lordship, those matters were equally certified as urgent and raising heavy constitutional matters. When I looked at your orders, Your Lordship, that you issued to summon us today, you repeated the same, that they raise weighty constitutional matters. Why are we being discriminated by the court that our files are not considered as a priority, and that the files with orders are the only ones that the court is sitting on a Saturday? The Chief Justice is empaneling, the Deputy Chief Justice is empaneling the bench. We are called, like in a lightning speed, to appear before you. Is it not because there are some orders that the state wants to vacate? You cannot run away from that reality, Your Lordship, most respectfully.
Hayo ndiyo yaliyojiri jana hapo Milimani Kotini. Mtazamaji wangu, tunangoja mida ya saa 9 mchana tuone itakuwaje. Pengine tu nisome baadhi ya jumbe ambazo mmetupa. Kuna Larry Manta anasema Ruto took things too fast and now it's haunting him. Sasa juu kuna viti mbili vacant, hatuna naibu wa rais na hatuna waziri wa ndani. Lewis Scott anasema we should win nevertheless. Sijui anasema nani ataweza kushinda. Aha. Larry Manta anaendelea kusema tuko na madp wawili bana, incoming na outgoing. Sasa hatujui mgani ndo mgani. Endelea kufanya mtagusano nasi katika mitandao yetu ya kijamii @LoisWangoi, @NTV Kenya. Ukiwa na swali pia uliza na hata mchango wako. Matokeo ambayo tunatarajia Peter ni matokeo mawili. Pengine mahakama itatoa mwongozo kwa jopo hili lipo kikamilifu kisheria, kikatiba, na tuweze kuingia mzima mzima katika suala kuu la maombi ama kusimamishwa kwa kuweza kuwekwa ofisini kwa Kithure Kindiki. Wakisema hivyo kesi inaendelea. Juu akisema hata sisi tumeona hapa kuna changamoto fulani ya kikatiba, tupo hapa visivyo, tutakuwa ama watakuwa wameweka taifa katika mkondo gani?
Unajua, kwanza nimemsikiza wakili Ndegwa Njiru, na unajua wakili Ndegwa Njiru ni shupavu kufanya ile kazi mzungu anasema praying for the gallery.
Naam.
Ukisoma kipengee cha 16 cha sheria ya Kenya, that's the Constitution of Kenya, aya ya pili, utapata kwamba pale ndipo ofisi ya naibu wa jaji mkuu imetolewa katika sheria ya Kenya. Na pale kwa ile sheria inasema ya kwamba Chief Justice ama jaji mkuu anaweza mpea naibu wake kazi anavyoona vizuri. In fact pale chini inasema ya kwamba kwa utendakazi wa naibu wa jaji mkuu, anayefaa kumpea mamlaka na mwelekeo ni jaji mkuu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nadhani kwamba ule jaji mkuu Justice Martha Koome akisema kwamba tu ni barua tu kusema nilitoa mwelekezo ya kwamba naibu wangu kariuda hili jopo lisikize hizi kesi kwa sababu ya the urgency yenye iko.
Akusanye hili jopo.
Na kwa hivyo mimi nadhani kwamba shida sio majaji.
Naam.
Hata mimi sidhani wanaopinga wako na shida na majaji vile nimekuambia, na jopo hilo.
Na jopo hilo. Manake pia usiku wa kuamkia kesi hiyo kusikilizwa, naibu wa rais aliyeng'atuliwa pia alitoa maombi fulani akisema hana imani na majaji hao watatu kwamba wataweza kutoa haki.
Yes.
Kando na wao kuwa pale kisheria ama kikatiba, pia alikuwa amesema hana imani na wao.
Lakini pia unaona kwamba mimi ninaona kuna shida katika lile ile inaitwa kitchen cabinet, wale wandani wa karibu wa naibu wa rais aliyeng'atuliwa, ya kwamba kama vile Sandra amesema hawana ukomavu wa kisiasa.
Naam.
Nikikwambia wale watu mimi nimesikia wamenikasirisha ni wabunge wawili, mbunge wa kule I think ni Embakasi East Mejja Donk, na mbunge wa kule Embakasi North Gakuya. Hao sio wabunge wa jana na ni wazee wa kutoka jamii ya Mlima Kenya. Ni walikuwa wanafaa kumpea mawaidha ya vile anavyofanya, lakini wale vijana tunaona wamemzingira naibu wa rais aliyeng'atuliwa ni kijana kama George Koimburi wenye mimi na Sandra tulisaidia kumfanya mbunge, ni vijana kama Karungo Thang'wa waliohurumiwa na rais wakati ule walikuwa wamekimbizwa.
Naam.
Unakumbuka Karungo Thang'wa alikuwa kwa ile milimani akiomba asaidiwe ya kwamba aweze kusimama kiti cha seneta Nairobi.
Naam.
Ni watu kama Methu kutoka Nyandarua, watu wamepata kiti. Lakini pia iko shida kwa sababu pia naibu wa rais aliyeng'atuliwa amekaa kwa bunge kipindi kimoja tu, na kwa hivyo sidhani alikuwa na utanganuzi mzuri na wabunge waliokuweko waweze kumwambia vile anafanya, na kwa hivyo amefanya makosa mawili. Makosa ya kwanza alifanya kuita kikao cha wanahabari pale Karen, tulipokuwa tunaamkia ile kesi yake kule Seneti, na hivyo waliomwambia ayafanye hivyo walikuwa wanadhani wataweza kuinfluence the Senate.
Naam.
Vile vile walimwambia afanye hivyo Jumapili, aandike ile barua ya kusema hana imani na hawa majaji na hana imani na vile hawa majaji waliwekwa katika zile viti.
Waliwekwa pamoja.
Na kwa hivyo mimi nasema vizuri, na mimi kidogo ni sitakubaliana na Sandra kuhusu mawakili wanaosimamia serikali na wengine wanaosimamia mambo ya judiciary. Sitakubaliana ya kwamba ati walikuwa na shida, hawakuwa na ule umakinifu wa kusimamia serikali ama kusimamia Kindiki. Ni kana kwamba walikuwa kotini na mawakili waliokuwa wamepewa mawaidha na walikuwa wamepewa mwelekeo ya kwamba muende mseme hatuna imani na jopo hili, na kwa sababu hawa wanataka wapewe nafasi wamuapishe naibu wa rais aliyepitishwa na bunge, hawawezi kuonekana ni kana kwamba wanakejeli koti, kwa sababu mimi naona wale mawakili wa Kindiki, wale mawakili wa bunge, wale mawakili wa Senate wako na imani na jopo kazi ama ile wale majaji waliwekwa na jaji mkuu kuangalia hili kesi, na kwa hivyo hawangekuwa wakirusha maneno pale ni kana kwamba wanataka kukejeli koti na mpangilio wa koti, kwa sababu mimi nashindwa hasa, ama shida ni mjadala ulivyoenda bungeni, ama shida ni wanaosikiza ule mjadala kotini.
Naam.
Rigathi Gachagua after kung'atuliwa anafaa atuambie haja yake kuwa kotini ni gani? Ni mjadala ama hoja iliyopitishwa bunge ako na shida nayo ama? Na ukumbuke huyu ni naibu wa rais aliyetumuliwa, amekuwa hadharani amempiga vita jaji wa lile koti. Kwa hivyo hili si jambo mpya kufanywa na Gachagua, ashaamka. Na unajua, wacha nikwambie, hata katika maisha unapo, kama vile sisi tumeitwa hapa na studio hapa na Sandra, kuna umuhimu mimi na Sandra kuongea kwa hali ya heshima. Kuna umuhimu mimi na wewe kama uliyetuita hapa studio kuwa na heshima kati yetu.
Kwa minajili ya kesho.
Kitambo upangilie maneno inayotoka kwa kinywa chako, unayafikiria kwanza kitambo useme. Na ndio shida ya naibu wa rais aliyeng'atuliwa. Ana maneno mingi inayotoka haraka sana, na unajua maneno ikishatoka ishatoka. Sasa shida ni kwamba huyu Rigathi Gachagua wakati Koti ilisema amechukua mali ya wizi na wakasema ya kwamba hii mali ihifadhiwe na serikali mpaka kesi ifanywe. Ndio huyo akakimbia. Unajua ile inanishtusha ni kwamba wakati hakuwa naibu wa rais, hakuwa amemkejeli ama amemkemea jaji aliyesikiza kesi yake, lakini tu alipoingia mamlaka akatumia ukumbi wa kisiasa kusema ya kwamba atamuondoa katika kazi.
Naam. Akamfuata yule. Naam.
Na kwa hivyo katika hii kesi tunavyoona ni kama Rigathi Gachagua ana mpangilio wa kupigana na koti, kwa sababu mojawapo ya kesi iliyo katika seneti ni kwamba wewe ulikuwa unataka kumfurusha jaji wa mahakama kuu, na saa hii uko katika koti ukiomba ya kwamba majaji fulani, kwani hauna na imani nafasi ya Kenya?
Naam. Naam. Mbele ya hiyo hiyo mahakama.
Wewe ndio ulituambia kama wakati ulikuwa naibu ya kwamba unaamini koti itafanya kazi yake. Hata saa hii tunakuomba uamini ya kwamba koti itafanya kazi yake.
Naam. Uweze kuamini. Maanake idara ya mahakama ni mkono mmoja wa serikali. Tukija kwako Sandra, tupe taswira ikiwa mchana wa leo jopo lifike liseme sasa tumetoa mwongozo, tuko hapa kikatiba na tuanze hii kesi mzima mzima. Kisha koti hili la Milimani liweze pia kutoa mwongozo mwingine liseme sasa tunaondoa zile vizingiti tulikuwa tumeweka kwake naibu rais mteule Kithure Kindiki kutoapishwa, aseme sasa aapishwe. Tupe picha tu, tutapata taswira gani ya kisiasa vile vile ya kisheria nchini? Pengine tutamwona tena huyu Rigathi Gachagua, naibu wa rais aliyetimuliwa akikimbilia pengine mahakama ya upeo.
Nikipima vile nimemwona huyu aliyekuwa naibu wa rais aliyetimuliwa, mienendo yake kutoka wakati ule ametimuliwa kutoka kwa ofisi, kama ninavyosema mara nyingi, yule ni mzee wa kwetu Mount Kenya.
Naam.
Kwa hivyo nitajaribu kuongea nikiwa nimejizuia sana kwa heshima, lakini pia kuna mengine lazima yasemwe. Kwa hivyo nikiangalia mwenendo wake ninaweza kusema mimi ninaweza kumweka kwenye kiwango ya kwamba ako na uwezo wa kujaribu kufanya nchi itokee na vita. Kwa nini nasema hivyo? Wakati ule tulikuwa tuanze mambo ya impeachment ya parliament, alienda akachukua akafanya press conference ya masaa mawili.
Naam.
Akatupatia, akaongea kesi yake yote katika hiyo masaa mawili, badala ya kwamba aende angoje aende bunge. Ilikuwa madhumuni yake ni nini? Madhumuni ile ilikuwa ni achemshe wananchi. Kwa sababu of course ile hadithi alitupatia, alijaribu kwanza, ile kitu kikubwa alijaribu pale kutuonesha ni kwamba mimi naonewa na hii serikali ni mbaya kabisa, inajaribu hata kumfufua ndugu yangu aliyekufa maskini na kuja kusema kwamba ni vibaya vile alivyoniachia mali.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa message ya hiyo siku. So ilikuwa ni achangamshe wananchi kwamba hii serikali iko vipi, wanajaribu kumpiga huyu mwanaume tena wanampiga kupitia na ndugu yake maskini.
Hawamhurumia aliyefiwa.
Hawamhurumii, alifiliwa na ndugu yake alikufa na kansa jamani, wanamvuruga. Hiyo ndio ilikuwa hiyo, haikuvua dafu tuseme. Kwa sababu nadhani alikuwa kidhani kwamba kutatokea wananchi pale nje ya parliament, sio release Rigathi ama kitu kama hiyo. Haya, tukaja katika juzi akitoka kwa hospitali.
Naam.
Yale maneno yule mzee aliongea yalikuwa maneno mazito sana. Ile kusema kwamba alipewa sumu, mara sijui wakiwa pale hospitali walikuwa kuna watu wanawafuatafuata.
Naam.
Sijui walivyokuwa Kisumu kulienda vipi.
Aha. Aha.
Sasa ujue ile maneno ukiyapima vizuri, yale maneno ingekuwa si kwamba naongea kama mtu wa hiyo Mount Kenya area.
Naam.
Watu wa Mount Kenya sisi ni wababi kidogo, hatujui kwenda barabarani. Tunajua kulalamika tu. Hii serikali, oh hii tax ni kubwa. Oh, hatujui kwenda barabarani ama kuanzisha hiyo juhudi ya kwenda barabarani.
Naam. Tushikilie hapo tu kidogo, tuelekee maeneo ya milimani ambapo jopo la majaji watatu wanatarajiwa adhuhuri hii kutoa uamuzi wa iwapo jopo hili linastahili kusikiliza kesi ya kuondolewa marufuku ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais au la. Kesi hiyo iliwasilishwa mbele ya majaji hao watatu na upande wa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akijitetea kuwa jopo hili lilibuniwa Na naibu jaji mkuu kinyume cha sheria. David Muthoka amekuwa akifuatilia kesi hii katika mahakama ya Milimani na sasa anatujuza kinachojiri na ambayo yanatarajiwa mwendo wa saa 9 kamili. David Muthoka, ikiwa unanipata, mambo yakoje pale na pengine unasema na nani kuhusiana na maswala ya matatizo ya Riggy G katika koti ya Milimani, uwanjani wako.
Naam, tayari tuko ndani ya Mahakama Kuu ya Milimani na haswa katika chumba nambari 19 ambako katika mwendo wa saa 1:30 hivi tunatarajia lile jopo la majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola pamoja na Frida Mugambi na Anthony Mrima kuja kutoa uamuzi wa iwapo wataendelea kusikiza kesi kuhusiana na kuondolewa ofisini kwake Rigathi Gachagua kwenye ofisi ya naibu rais au watajiondoa kama upande wa mawakili wa Gachagua walivyopendekeza na hata kuwasilisha ombi kwa mahakama hapo jana. Na ili kuelewa mbivu na mbichi na kuelewa ni kipi tutarajie na labda maswali mbalimbali ya kisheria kuhusiana na mchakato mzima na vuta nikuvute iliyo mahakamani sasa hivi kuhusiana na kuondolewa ofisini kwake Rigathi Gachagua, ni naye aliyekuwa rais wa LSK au kipenda chama cha mawakili nchini ni Nelson Havi hapa. Asante sana kwa muda wako. Mwendo wa saa 9:30 hivi tunatarajia kile kikosi cha majaji watatu kikiingia hapa na kutoa uamuzi. Jana kiliahidi hivyo. Ni uamuzi utakuwa ni uamuzi wa nini haswa?
Pingamizi lililowekwa na mawakili ambao wanamwakilisha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya uamuzi wa naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu kuteua jopo la majaji watatu ili wasikize kesi iliyowasilishwa mahakamani na Rigathi Gachagua na wale wanaohusiana naye. Matazamio ya leo ni kwamba jopo hilo la majaji watatu litakuja hapa na litatoa uamuzi kuhusu jambo hilo. Naam.
Ulisikiza mawasilisho kutoka pande zote, kutoka upande wa naibu rais ambaye alikuwa hapa kotini wakati asubuhi kabla ya kuondoka jioni, pia upande wa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor. Ni kipi kikubwa ulisikia kutoka, tuanze na upande huo wa mawakili wa Rigathi Gachagua, hasa kuhusiana na ni kwa nini wale majaji watatu wanafaa wajiondoe?
Lalamishi la mawakili ambao wanamwakilisha Rigathi Gachagua lilikuwa kwamba naibu wa jaji mkuu hana uwezo ambao umepewa jaji mkuu kikatiba kuteua jopo la majaji watatu ama zaidi. Na walisema kwamba kwa sababu uamuzi huo ulifanywa na naibu wa jaji mkuu, basi wale majaji watatu walioteuliwa hawana ruhusa, hawana uwezo, hawana namna ambayo wanaweza sikiliza mashtaka haya. Na sehemu nyingine ambayo inawakilisha bunge na mwanasheria mkuu walisema kwamba jukumu ambalo limepewa jaji mkuu ni jukumu ambalo linaweza kutimizwa na naibu wake, na wakaorodhesha sehemu nyingi ambayo kazi ya jaji mkuu imewahi fanywa na naibu wake. Ombi lao lilikuwa kwamba lalamishi la Rigathi Gachagua litupiliwe mbali. Naam.
Na iwapo basi saa 9:30 hawa majaji watatu watakuja kusema kwamba watakuja kukubaliana pengine na upande wa Gachagua na waseme jinsi tulivyobuniwa labda ni kinyume na sheria, pengine labda tutarajie upande huu ukiwataka majaji hao wajiondoe kabisa na labda watake jaji mkuu abuni jopo lingine.
Situmai kana kwamba jopo la majaji hawa watakubaliana na ombi la Rigathi Gachagua, kwa sababu yapaswa tufahamu ya kwamba jaji mmoja wa mahakama kuu ako na uwezo wa kusikiza kesi yote inayohusiana na katiba, na umuhimu wa kuleta majaji watatu ama zaidi unasisitizwa na msisimuko wa kuwapa wale majaji nafasi, kwa sababu kazi kama hii ni kazi kubwa, haiwezi fanywa na jaji mmoja. Lakini uamuzi wa jaji mmoja na uamuzi wa majaji watatu wa mahakama kuu uko na uzito sawa. Ndiposa nasema kwamba ikiwa ombi lao litasikizwa, kitachofuata ni kwamba Kesi yao itasikizwa na jaji mmoja, ama isiposikizwa na jaji mmoja, basi faili itarejeshwa katika desk ya jaji mkuu ili ateue watu wengine watatu, lakini ni jambo ambalo halitarajiwi. Naam.
Wapo wanaosema kwamba safari bado. Wengi walitarajia kwamba katika kipindi cha wiki moja hivi kesi hizi zitakuwa zimekamilika. Labda Rigathi Gachagua atakuwa amejua hatma yake iwapo ataenda nyumbani au atasalia ofisini. Kuna wale walikuwa wanatarajia hata jana Profesa Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa katika ofisi ya naibu rais alikuwa ataapishwe jana, lakini tumeona kesi hizi. Labda tu kwa mtazamo wako, mchakato huu huenda ukachukua kipindi kigani? Kuna watu wanasema hata huenda ukachukua miaka 3 kabla tujue hatma haswa ya Rigathi Gachagua pamoja na Kindiki.
Kuna wale ambao wanajipiga kifua kusema kwamba Profesa Kindiki Kithure ataapishwa kesho, ataapishwa kesho kutwa. Huu ni upumbavu, ni ujinga. Kuna uamuzi wa mahakama ambao umesema kwamba kura iliyopigwa na bunge ya Seneti kumtimua Rigathi Gachagua isitishwe kwa sasa. Na pia kuna uamuzi mwingine ambao unasema kwamba Profesa Kindiki Kithure asichukue kiapo kuwa naibu wa rais. Tuwe na utulivu kama Wakenya, tuwe na utulivu kama wanasiasa, turuhusu mahakama ifanye kazi yake na itoe uamuzi, kwa sababu bunge lilipokuwa linajadili mswada huu halikukuwa na malumbano yoyote kutoka nje, kutoka kwa raia ama kutoka kwa mahakama. Na kwa sababu hiyo basi pia mahakama ipewe nafasi yake. Ni muda gani ambao unatarajiwa kutatua jambo kama hili? Katiba haijatenga kwa umakini muda ambao unatakana kutumiwa, lakini kuna vigezo. Mahakama ya upeo imepewa siku 14 kusikiza na kutatua kesi yote inayohusu uchaguzi wa rais. Tukitumia kigezo kama hicho, tuweza kusema kwamba siku 14 huenda zikawa ni wakati mzuri ambao mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi huu. Na ikiwa kesi ya kwanza iliwasilishwa mahakamani Alhamisi iliyopita, basi tuweze kusabuka kutoka Alhamisi iliyopita siku 14. Bado tuko na wiki moja ambayo imebaki.
Swala la mwisho kabla nikuruhusu uingie katika majukumu mengine, tutakubaliana kwamba hatua ya kumwondoa naibu rais ofisini hapa nchini ni ya kihistoria. Hatujaiona tangu haswa tulipoona katiba hii ya sasa ikiweza kupatiwa nguvu na kuanza kutumika. Unafikiria kwamba mambo ambayo tuliyaona katika bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa pamoja na maamuzi ambayo tutaanza kuyaona hapa kotini yatakuwa ya kihistoria na yatakuwa kielelezo na kigezo cha kesi nyingine katika siku za usoni?
Bila shaka, na si nchini Kenya peke yake, ulimwenguni mzima, kwa sababu katiba ambayo tuko nayo yaweza kuwekwa sehemu moja na katiba ya Amerika na katiba ya Afrika Kusini. Ni hayo mataifa mawili pekee ambayo yako na katiba ambayo imewekwa namna ambayo unaweza kumtimua rais kutoka mamlakani. Na kura iliyopigwa na seneti na uamuzi uliotolewa na seneti ni uamuzi ambao huenda ukatumika kwa muda wa wakati huu na siku zijazo kama kigezo za kuangalia maadili ya viongozi ambao wako mamlakani, wale walioteuliwa na wale waliochaguliwa. Jana tulikuwa na mjadala ambao tulisema kwamba hapo awali kulikuwa na ule uamuzi wa JSC ambao ulimtimua aliyekuwa naibu wa jaji mkuu Nancy Baraza, na uliweka kigezo ambacho ikiwa kingetumika basi tungekuwa na maadili bora na tungekuwa na ukosefu wa utovu wa nidhamu miongoni mwa majaji. Wakati huu uamuzi huu utakuwa muhimu kulingana na namna ambao wabunge, maseneta, magavana na mawaziri watavyofanya kazi ambao wamepewa na katiba, na kwa msingi kuwapa wananchi na majopo ambayo yamepewa jukumu la kutizama maadili ya viongozi hao wataweza kutimiza kazi yao. Naam.
Asante sana. Bila shaka huyu ni Nelson Havi, amekuwa rais katika chama cha mawakili nchini, akitupa mawili matatu kuhusiana na ni kipi tutarajie sio tu leo bali pia katika siku za usoni kuhusiana na kesi zinazoamua hatma yake naibu rais aliyeondolewa ofisini Rigathi Gachagua. Bila shaka asante sana kwa muda wako. Nafikiri tutakuwa tukipatana.
Wakati mwema. Ningependa tu nichukue maoni mengine. Kuna mawakili ambao pia wanazidi kufika hapa kotini, naye wakili Ndegwa Njiru, labda tu dakika moja mbili. Ni wakili wa upande wa Rigathi Gachagua na bila shaka alionekana na Wakenya haswa pale katika bunge la Seneti wakiweza kumuuliza mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse maswali magumu sana. Asante sana kwa kutukubalia kuzungumza nawe.
Hujambo?
Si jambo. Labda kama unaweza kuja upande huu. Pole.
Yeah.
Swali la kwanza, tutarajie nini leo? Kuna Wakenya labda wanadhania leo Rigathi Gachagua kesi yake itaamuliwa, na tutajua kwamba atasalia ofisini au ataenda nyumbani. Tutarajie nini?
Tuko mbali sana. Tuko mbali sana kuamua ama anaenda nyumbani ama anaingia ofisini. Lakini la muhimu kusema ni kwamba ambaye ni makamu wa rais ama naibu wa rais kwa sasa ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Wapende wasipende. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mahakama iliweza kusimamisha ule uamuzi wa seneti wa kusema kwamba ati aliweza kung'atuliwa mamlakani. Mahakama ya Kerugoya na mahakama ya hapa Nairobi ilisimamisha ule uamuzi. Kwa hivyo hakuna twashishi ama doubts ni nani ambaye ni naibu wa rais. Na ni vyema sana serikali iweze kupatia heshima zile idara zingine za serikali. Kama idara ya mahakama imeamua kwamba imetoa amri ya kusimamisha jambo lolote lililotendeka, ni vyema serikali iheshimu. Na ninasema hivyo kwa sababu waliweza kumuondolea naibu wa rais security yake, benefits zake na kila kitu. Ni vyema wazilegeshe, maanake huyo ndiye naibu wa rais kwa sasa. Tena leo hatujakuja hapa kuamua kesi ya naibu wa rais. Leo tumekuja kuamuliwa na mahakama kana kwamba naibu ama deputy chief justice ako na uwezo wa kuamua ni nani watakaye kuwa majaji ama mahakimu katika hii kesi. Hiyo ndio kesi inakuja adhuhuri ya leo ili tuweze kuamuliwa. Alafu tukishaamuliwa kwamba kuna zile strategy zetu pia tutaweza kuendelea nazo na tuko tayari na tumejitayarisha. Manake hii sio kesi ya Rigathi wa Gachagua. Hii ni kesi ya Wakenya. Tukikubali serikali ije ivunjevunje katiba vile inavyoivunjavunja, hakuna mtu atakuwa safe katika hii Kenya. Nobody will be safe in this country. Kwa sababu watakuwa wanavunja sheria, wanavunja katiba vile watakavyo. Kwa hivyo hii sio kesi ya Rigathi wa Gachagua. Nimeona kwamba sasa hata wamesema mpaka makanisa ati watakuwa wanapeleka summons zao kwa chief ama DU ama OCS ati waangalie kama kwamba zinapiga serikali. Hii serikali tutaendelea kuipiga kabisa mpaka siku ya mwisho. Maanake hii ni serikali ambayo haifai kuwa mamlakani. Serikali ambayo haiamini katiba, haiheshimu katiba, haifai. Maanake demokrasia yetu imeundwa katika msingi wa kikatiba. Na serikali yote ambayo haiheshimu katiba, hiyo serikali haifai. Kwa hivyo nataka kuambia supporters wa Deputy President, sisi tuko ngangari, tutasimama kabisa na haki. Kwa sababu sio Rigathi, hii si kesi ya Rigathi nataka kuthibitisha. Ni kesi yetu sisi wa Kenya. Itakuwaje mahakama inapatana usiku? Itakuwaje mahakama inapatana siku ya Jumamosi? Itakuwaje? Yaani wewe uko kwako nyumbani, uko Quiver ama uko mahali pengine na kesi inaendelea usiku. Wewe uko starehe zako lakini kesi yako inaendelezwa usiku. Kama tutakubali ifanyike katika hii kesi, nini kitachokuzuia yako isifanye usiku siku nyingine? Unanielewa? So hii ni kitu mbaya sana kabisa, ndio maana tumekuja hapa. We are here to demonstrate and to dramatize that this country is governed by the rule of law. Na ile haraka William Ruto alikuwa nayo huko bunge na huko Senate, asifikirie ndio atakuwa nayo hapa mahakamani. Hapa ni field ingine. Hapa ni another field. Ya kuangalia ama vile Senate ilifanya na National Assembly ilifanya ama ilifanya kulingana na kisheria. Na aache kupatia mahakama zetu pressure. Aache kuinterfere na independence of the judiciary.
Na tunataka kujua ni nani alitoa amri ya mahakama ikae chini usiku kuthibitisha hii kesi. Who said that, who gave that order? Who gave that authority?
Okay.
Yes, thank you.
Asante sana. Ni wakili Ndegwa Njiru, bila shaka ni wakili wake Rigathi Gachagua, na umemsikia bila shaka hapa akitoa maoni yake na akisema kwamba anataka lile jopo ambalo lilianza kusikiza kesi zake Rigathi Gachagua hapo jana liondolewe na paletwe jopo lingine ambalo litaamua hatma ya naibu rais huyu aliondolewa ofisini na bunge la seneti pamoja na bunge la kitaifa. Kwako studio, Lois Wangui.
Asante, asante sana David Mothoka. Sandra, tulikuwa kwako ukitupa picha ikiwa leo mambo yatakwenda upande wa serikali na itakuwaje, lakini kabla ya kuendelea mahali ambapo nilikuwa tiza, Peter, nije kwako umeweza kuwasikiliza wale mawakili pale Milimani pamoja na wakili wa Rigathi Gachagua, Ndegwa Njiru. Pengine mtizamo wako ni upi kuhusiana na hoja ambazo ameweza kuibua akisema itakuwa pia ni makosa kwa jopo hili liliketi siku ya Jumamosi, na kwamba kuketi huko kwa siku ya Jumamosi ama kuundwa siku ya Jumamosi inamaanisha kesi ya Rigathi Gachagua ilikuwa inaendelea bila yeye kujulishwa.
Unajua shida kubwa haswa ya mwanasheria Ndegwa Njiru ni kuongea ukweli kidogo alafu anaongeza uongo. Wacha nikwambie, katika mimi si mwanasheria, lakini katika mpangilio wa koti ama mahakama za Kenya, hata wakati tuko Jumamosi ama Jumapili, kama ni mahakama kuu, kuna jaji anakuanga amepewa nafasi ya kushika doria.
Naam.
Kwa sababu unajua nchi ina mambo mingi na mambo mingi inaweza kutokea. Katika ule mpangilio wa majaji wenye wanasimama kila weekend ama kila ile Ijumaa ikifika, kuna jaji anapewa nafasi ya kuwa he is the judge on call for the weekend. Kwa hivyo hii mambo ya koti kukaa Jumamosi ama kukaa usiku, sidhani hiyo ni hoja, kwa sababu huyo huyo Ndegwa Njiru tulimuona kotini mpaka saa ngapi jana? Tulikuwa tushapita saa 11 yenye wanasema ndio ile saa ya kawaida ya mfanyikazi wa serikali kufunga kazi.
Saa zinazokubalika za utendakazi wa serikali
Kwa hivyo mimi naona kwamba hiyo hoja ya kusema koti lilikaa usiku, mimi kwanza ningesema hiyo hoja haifai hata kidogo, kwa sababu ukienda kule Marekani, kule demokrasia imekomaa kushinda demokrasia ya Kenya, utapata kwamba either prosecutor ama ule mkuu wa polisi akikuwa na fununu ya kwamba Sandra kwake nyumbani kuna vitu zisho vizuri zimewekwa, anaweza kimbia kwa jaji usiku na apewe ile inaitwa search warrant ama apewe hiyo inaitwa conservatory orders.
haina uzito.
Na kwa hivyo lazima sisi kama Wakenya tukomae kidemokrasia na tujue ya kwamba sheria haijui usiku, haijui mchana. Lazima tukomae kama Wakenya, tujue kwamba kupatiwa hiyo conservatory orders usiku si makosa.
Aha.
In fact, that should be the case katika sheria zetu, ya kwamba mimi nikifikiria ya kwamba maisha yangu imo hatarini na ni saa 4 za usiku, mimi nikimpata wakili wangu, na mlisikiza Hamino akisema vizuri sana jana that zile siku walikuwa wanajua mpaka jaji anakaa wapi, walikuwa wanajua vile watampata jaji, wanaenda wanampata na wanapewa hizo orders.
Na ni saa 4 za usiku.
Kwa hivyo mimi hapo kidogo Ndegwa Njiru amepotea kidogo, kwa sababu mimi nadhani kidemokrasia lazima tukomae ya kwamba idara ya mahakama inapewa nafasi ya kufanya kazi 20, kwa sababu wacha nikuulize, mbona kama nchi tuseme tunataka uchumi wetu ukuwe ni uchumi wa masaa 24, tena tunasema kuna idara fulani za serikali hasifai kufanya usiku.
Ako nje kidogo.
Unajua leo mwizi akiingia kwangu leo sahihi, nitakimbia hapa Central Police niseme mwizi ameingia na kazi ya kumsaka ianze. Na mimi pia ndio nataka nianze duka langu liwe linafanya usiku, linafanya mchana. Mbona mtu asishikwe usiku? Na kama kuna mwelekeo unatakikana wa kotini, upatikane usiku.
Uelekezwe.
Na hiyo maana mimi kidogo na sikubaliani ya kwamba leo ile inaitwa registry, the court registry ya nchi inafunguliwa saa 2 mpaka saa 11.
Aha.
Mimi ningesema kwa sababu tuko katika ile hela ya dijitali, mpaka hilo libadilishwe ya kwamba mimi nikiamka nikiwa na kesi saa 6 usiku naweza ingia kwa tarakilishi yangu niseme niko na kesi hii na nipatiwe jaji na nipatiwe na nisikizwe, because unajua wakati wa COVID majaji walikuwa wanasikiza kesi zote katika mitandao.
Hilo libadilishwe na usikilizwe. Mtandao
Mbona tusi advance? Kwa hivyo mimi nadhani hoja kama hiyo iliyopelekwa na mawakili wa Deputy President ni hoja iliyopitwa na wakati.
na wakati.
Wakati huu ni wa dijitali, na tunafaa pia katika kutekeleza wajibu wetu wa mahakama tutupie dijitali, na tunasema tunataka uchumi wetu ukuwe masaa 24, pia katika ule uchakanuzi wa kisheria ukuwe masaa 24.
24. Ikuwe vivyo hivyo. Sandra, tupe picha. Jopo lifike liseme tuko hapa kikamilifu kisheria, liondoe iliweze kusikilize kesi ya vizingiti ambavyo walikuwa wameweka na waondoe. Tunatarajia nini? Pengine serikali itakuwa kiguu ni ponye na kuharakisha kuweza kumuidhinisha ofisini Kithure Kindiki kabla pengine ya naibu rais aliyebanduliwa tena kukimbia katika mahakama nyingine. Tupe picha.
For sure, naweza kuimagine kwamba, naweza kuhisi kwamba serikali wako katika ile, nadhani wako katika ile position ya on your marks. The moment wataambiwa tu wasikie ile conservative order imetupiliwa mbali, watamwapisha yule Kindiki.
Aha. Unasema sasa hivi Kindiki amevaa suti yake nzuri, kiatu, apiga rangi.
Ako tayari. Hata gari nafikiri zishaoshwa, ziko mahali, bendera ishabandikwa, ni kwamba tu ikifika hiyo time watoke drrr.
Aha. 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 Hawatabahatisha waseme wacha watafanya kesho.
Hata kidogo.
Aha.
Lakini sasa pia kitu tunaweza kutarajia upande huu mwingine wa naibu wa rais aliyeteuliwa ni kwamba anaweza kujaribu kuzusha vursha. Kwa nini nasema hivyo? Turudi pale nilivyokuwa nasema kabla tujaenda kotini.
Huyu aliyetimuliwa.
Huyu aliyetimuliwa ni kwamba alipotoka hospitali akaanza kutuambia mambo ya kwamba alikuwa amewekewa sumu, alikuwa nini, kwamba ajaribu kuuliwa. Mimi nahisi kwamba alikuwa anajaribu kufanya jamii ya Kikikuyu itokezee barabarani katika mambo ya protest. Lakini kama nilivyosema pale awali, sisi watu wa Mount Kenya, sisi ni wababi, hatujui mambo ya kwenda barabarani.
Hajui wa Kikuyu.
Unaweza kuyaanzisha tuje tukujoin, lakini tutakuwa tunakujoin katika ile vijana hawana kazi ya kufanya na kuja tu starehe hapo protest.
Naam.
Sasa ndio maana haikufanyika, na ikija kupitishwa hii swearing in, kulingana na vile nimempima huyu aliyekuwa naibu wa rais, atajaribu kufanya jambo hilo tena. Sasa hivi tumetoka kumsikia Ndegwa Njiru akisema kwamba la kwanza hii serikali tutapigana nayo mpaka mwisho. Amesema kwamba hii kesi iko mbali sana, mbali sana, na hii serikali lazima tutahakikisha tutapigana nayo mpaka mwisho, kwa sababu hata sio serikali inatakikana kuwa mamlakani. Hayo ndo maneno ameongea tu dakika hii, kumaanisha wale mawakili wa aliyetimuliwa, naibu wa rais aliyetimuliwa, wako na hoja mbili: kuzuia serikali kumwapisha Bwana Kindiki kwa ile tu kuzua vursha na kusumbuana, usumbufu, kwa ile kuitwa kuwasumbua, lakini pia kwa sababu wanatafuta njia ambao wanaweza kuleta vursha kwa nchi, ili kwa sababu wanaamini hii serikali haitakikani kuwa mamlakani, ndio wajaribu labda ile kuleta mambo ya mageuzi.
Naam. Naam.
Hawezi jua, maanake wanasiasa wana vituko chungu mzima, na hawa mawakili wametuonesha kwamba wao wako katika uzito wa usiasa zaidi ya uzito wa sheria.
Naam. Aha.
So hapo tunaweza kutarajia kwamba kunaweza kutokea vurugu vurugu kidogo, lakini mimi naweza sema hapa kazi iko kwa wanasiasa wa upande wa serikali, ile the ruling party ama the ruling coalition, Kenya Kwanza.
Naam. Kenya kwanza.
Tukianza na mwanasiasa kama Kimani Ichung'wah, kama majority leader, ako na jukumu la kuita wale ma MPs, awaambie tuko na kazi sasa ya kuweza kuenda ground one way or another, kueleza wananchi kwamba hili jambo linafanyika hivi na hakuna mtu anaonewa.
Ndio kusitokee ile vurugu.
Mhm.
Lakini wakinyamaza waseme wacha mambo iende vile inavyoenda. Unajua saa zingine ukiacha things to chance.
Unahisi kwamba pengine kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi shughuli hii inaendeshwa visivyo?
Unajua yale maneno ambayo huyu naibu wa rais aliyetumuliwa anaongea, hatuwezi wale walio kwenye mamlaka si vizuri wakae waseme yale maneno hayamguzi mtu.
Mhm. Mhm.
Ujue kuna vile vipindi alifanya wakati alipotoka hospitali, mama yualia, vijana wako pale nyuma wanalialia,
Mhm.
Kafuta gari dogo.
Hana. Mhm.
Mama kahakikisha mzee amekaa kiti ya mbele, yakaingia nyuma akiwa anaonekana akihohehahe, huzuni huzuni.
Mm. Mhm. Aha. Unasema ilikuwa vigezo, si hali halisi.
Mimi vile ile ilikuwa sasa ndio tunaita
Nakumbuka.
Aha.
visanga, vioja mahakamani kwangu mimi.
Aha. Aha. Aha.
Na lakini kuna mwingine labda alikaa akasema jameni, akashindwa jameni.
Alishindwa kula ugali usiku. Mhm. Mhm.
Na unajua nchi iko na watu wa tofauti na watu ambao wako na hisia tofauti za kisiasa.
Mhm.
Na kuna wale ambao wengi, lakini sahi hata mlifanya wakati mwingine kama vyombo vya habari mkaenda ground kuongea na watu, na watu wengi walikuwa wanasema ishafanyika ishafanyika twende. Lakini wanavyoendelea na hivi vihoja hivi, kuna wale bado watakuwa wameshikilia ama anaweza rudi.
Mhm. Mhm.
Lakini kitu inatakana kujulikana kwa wananchi ni kwamba huyu ashang'atuliwa, ashang'atuliwa.
Tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Na katika kusonga mbele, Peter, itakuwa tunasonga mbele ikiwa Rigathi Gachagua ameondoka kuwa naibu wa rais na amekuwa raia, amekuwa Mkenya wa kawaida. Yaani atakuwa ameacha hadhi yote ya wadhifa huo wa naibu wa rais. Nataka tuweze kumtizama huyu Rigathi Gachagua. Siasa zake alianza wapi na ikawaje safari yake imekuwa ya ghafla sana kisha fupi? Maanake amekuwa mbunge katika kipindi kimoja. Baada ya hapo amekuja amekuwa naibu wa rais. Ndio ashang'atuliwa. Mbona safari yake ikawa ya haraka haraka lakini ikapoa moto hivyo hivyo kwa haraka?
Unajua, singetaka kusema safari yake ni kama ile ya ule jamaa tulikuwa tunasoma tukiwa shuleni, alikuwa anaitwa Simon Makonde.
Aha.
Najua alizaliwa Jumatatu na Jumapili alikuwa ashatuaga.
Mhm. Aha.
Mimi nadhani kwamba vile wachanganuzi wa Kiingereza wanasema kwamba power is transient.
Mhm.
Ukipewa mamlaka katika hii nchi yatumie vizuri, kwa sababu hujui leo unaamka ukiwa naibu wa rais, jioni ikifika inafika wewe sio naibu wa rais.
Mhm.
Mimi nadhani Rigathi Gachagua alikuwa anatengeneza maadui haraka sana kuliko vile alikuwa anatengeneza marafiki, na hiyo ndio shida kubwa sana ikiwa na mimi naona kwangu ya kwamba tulimpea uongozi wa hadhifa ya juu sana kuliko uwezo wake ulivyokuwa.
Mhm. Mhm.
Ukakumbuka kwamba tukirudi pale wabunge na watu wa Mount Kenya waliitwa na naibu wa rais zile siku William Ruto aliye rais sasa, na ikasemekana kwamba lazima naibu wa rais atoke mlimani.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndio maana jambo moja mimi natakanga naibu wa rais aliyeng'atuliwa akumbuke ya kwamba kitambo yeye kupewa ile nyadhifa kulikuwa kushajulikana kwamba makamu wa rais atatoka katika mlima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Swali kuu ilikuwa nani?
Mhm.
Na kwa hivyo wale wabunge walipopatana pale, inasemekana ya kwamba mpaka zile siku nasema inasemekana, mimi sitaki kusema kwa sababu mimi sio mbunge, lakini inasemekana mpaka wakati ule wale wabunge walikuwa wanasema tu tunataka Kindiki, na saa hii wanasema tunataka Kindiki.
Mhm. Fununu ama duru za kuaminika? Ehe. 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 Mhm. Naam.
Wacha nikwambie tofauti.
Nakumbuka wakati huo Kithure Kindiki aliweza kutoka kwa makao ya naibu wa rais, akasema na wanahabari, akasema hata hivi viti vya kisiasa sivitaki tena, tena najiuzulu kisiasa.
Wajua siasa ni inakuwa hivyo, inafanya mtu atoe hisia.
Pengine ikaashiria hizo fununu kuwa kweli.
Lakini wacha nikwambie, huyu Rigathi Gachagua amechaguliwa miaka 5.
Mhm. Mhm.
Tofauti yake na naibu wa rais aliyepitishwa na bunge.
Mhm.
Profesa Profesa Kindiki, Alikuwa amechaguliwa kama seneta wa Tharaka Nithi, akakuja kutoka seneta wa Tharaka Nithi akaingia bunge, akakuwa naibu wa spika wa seneti, akatoka hapo akachaguliwa tena na watu wa Tharaka Nithi, akakuja akakuwa kiraja ama the majority leader of the Senate. Ametoka Senate amefanywa kuwa waziri wa usalama wa nchi. Kwa hivyo ukiangalia umweke Rigathi Gachagua hapa na umweke Kithure Kindiki kwa kuwa na ufahamu wa kisiasa kidogo kwamba Kithure Kindiki yuko juu ya Rigathi Gachagua.
Kithure Kindiki. Naam.
Pia ukiwekelea masomo hapa ya Rigathi Gachagua na uwekelee masomo ya Profesa Kindiki, pia utapata kwamba pia Profesa Kindiki yuko juu.
Profesa.
Namba 2, ukiweka Rigathi Gachagua hapa na umweke Kindiki katika matamshi yao, utapata kwamba ulimi wa Rigathi Gachagua kidogo unakimbia kumzidi. Huyu Profesa Kindiki, unajua nyinyi watu wa media wanasema ako na soprano kidogo. Pia amejizima kidogo, si mtu wa haraka kurusha maneno, maneno yake yamepimwa.
Naam.
Na kwa hivyo mimi nasema ukiangalia mtu anaitwa Rigathi Gachagua, mimi maono yangu ni kwamba Rigathi Gachagua alipewa nyadhifa ya juu sana
Kabla ya kufikia.
kuzidi ujuzi na uwezekano wake wa kuingia kwa ile vile viatu.
Na Sandra, kabla usonge kidogo Sandra, tunaona Peter ametupa masuala mawili matatu kuhusiana na Rigathi Gachagua kusema pengine hakuwa amefikia, haikuwa fungu lake, pengine alikimbilia kidogo na ndo akajipata amefika haraka haraka na kuondoka hivyo hivyo.
Na kwa hivyo mimi nadhani
Lakini kando na hilo pia kuna uzuri wake kisiasa. Tulimwona alikuwa kiungo muhimu kwa Rais William Ruto alipokuwa anatafuta kura na haswa sehemu za mlimani. Wengine walikuwa wanasema ana nguvu ya kuleta umati pamoja, ana nguvu ya kufanya hivi na hile, pengine ana mfukoni pia amejaliwa kidogo. Je, ni yapi mazuri aliyokuwa nayo ambayo hivi sasa huenda yasionekane ubora wake, manake karibu anaondoka katika kiti hiki cha naibu wa rais?
Nafikiri mazuri ya naibu wa rais aliyetimuliwa tunaweza tu kusema ni ile experience aliyokuwa nayo, kwamba experience ya serikali. So anatakana awe ni mtu alikuwa aingie kwa hii serikali na akuwe kwanza ndio mwanzo anamuongoza hata president kumuonyesha hapa mambo fanyika hivi. Kwa nini? Alikuwa DO, district officer. Wakati huo tunajua wale walikuwa pia ni watu wenye cheo zao, na district officer alikuwa anajua njaro nyingi za kudeal, for example mambo ya internal security, yani kuingiliana huko ndani na wananchi na kujua maana utaratibu wa vile kunaendelea huko grassroots.
Taratibu hizo.
Lakini hiyo experience ndio kwanza angeitumia kueneza nini mipango ya serikali.
Naam.
Unaona kama sasa ninaweza kusema kwamba serikali inang'ang'ana sana kuendesha hii, wananchi wajue hii medical scheme yao inaitwa SHA. Sasa huyu bwana Rigathi, unajua ule ujuzi wake wa udio ndio angekuwa ameuleta pale aka guide kama ni Ministry of Health,
kuna uwezekano hata yeye hajui SHA ni nini.
akawaeleza ukitaka kufikia mwananchi mpaka yule wa chini, yule mama mzee pale ndio aweze kujua SHA, kila mtu aimbe SHA na aamini SHA ni nini, angewaonesha ile mbinu.
Mbinu ni hii. Naam.
Lakini unaona hakutumia ile experience yake kwa uzuri, aliitumia instead kutafuta njia za kuleta kitu mimi ninaita Kikuyu supremacy.
Naam.
Yani kujaribu kufanya Wakikuyu kueneza hii hadithi ya kwamba Wakikuyu ndio tuko na numbers, sisi ndio tuko na kura nyingi, kwa hivyo sisi ndio tupewe kipaumbele.
Naam.
Jambo lingine ambalo tunaweza sema ni kwamba unajua Bwana Rigathi alikuwa amefanya kazi mpaka na Moi. Alifanya kazi mpaka na former President Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo huyu ni mtu anajua, ame mix na amefanya kazi na watu wa kiwango fulani.
Naam.
So matamshi yake tulikuwa tuna expect, na mimi nashuku hivi ndio vitu ambavyo vilifanya labda President Ruto aseme wacha niende na huyu kuliko Bwana Kindiki kwa mara ya kwanza, kwa sababu unajua Bwana Kindiki alikuwa kweli ako na ile experience, ako na masomo, lakini kulikuwa na hii sasa, huyu anajua ku deal na watu wa kiwango fulani.
Kwa mara ya kwanza. Na ikadhihirika wakati wa kampeni, maanake alikuwa anaandaa mikutano mikubwa mikubwa ya ajabu haswa sehemu za milimani, akimkaribisha mkubwa wake Ruto.
Yes. Lakini sasa unaona ile ujuzi tena hakuitumia. Ikafika mahali mpaka tunaona hata kama ni mambo ya kwenda nchi za nje, badala ya deputy atumwe, tunaona wanatumwa tumwa wengine, maybe the prime cabinet secretary. Kwa hivyo tunaweza kuongelea the positive side ya Bwana Rigathi, lakini hata tunapoenda kuongelea bila kutaka, tutajikuta tena tunamkosoa kwa sababu matamshi yake, for instance, mambo mengine alikuwa akiongea, hata kama umekasirika, kuna mambo mengine alikuwa anaongea unashindwa, huyu mzee anaelewa the impact hii maneno yake akiongea inaenda mpaka umbali gani.
Tumerudi kwa tunamkosoa. Naam.
Kwa sasa nafikiri kitu wa Kenya ambao kama nilivyosema pale mwanzoni, Wakenya wamechoka na siasa by the way.
Naam, wanataka utendakazi.
Hata mimi kama mwana Mkenya nimechoka na siasa. Mimi sasa nataka kuona kazi.
Naam.
So saa hii nafikiri Wakenya walimkubali Kindiki. Kwanza ukiangalia watu wengi wanasema kama ni Kindiki ni sawa. Kwa nini? Yule profesa ni mkimya na amekuwa akifanya kazi.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mambo ya shida ya wizi wa mifugo kule upande wa Baringo, Turkana, wapi, hiyo maneno imepunguzwa.
Naam.
Lakini hajajitokeza, alikuwa atokei pale saa zote kwa TV, nimepunguza hii, kule watu wapigani. Hata yeye anafanya kazi, mna feel ile effect. Maanake tukiangalia headlines za magazeti, hata news, hatusikii mambo ya mifugo, hatusikii mambo ya watoto wamefukuzwa skuli, wamepigwa maafa.
Maafa. Naam.
So ni kumaanisha huyu ni mtu ambaye tunaweza kuangalia tuseme tumefika kiwango ya kwamba tunataka sasa serikali ya action. Hatutaki ile mamere mamere huyu deputy president wa kuzunguka makelele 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 na hakuna action.
Kila mahali hakuna mwongozo.
Tunataka huyu ambaye ni mkimya, anafanya kazi kwa upole, anafanya hata na ile sauti yake mnaita soprano, lakini ile soprano kule ndani kwa maofisi inaonekana inafanya kazi.
Muone inawapendeza. Inafanya kazi. Na Peter, siku zote wanasema nyama iliyo kwenye sahani haiwezi kuninyonga wala kuniletea maafa, lakini iliyo mdomoni ina nafasi ya kuninyonga na vile vile kuweza kunitoa maisha. Pengine hivyo ndo naibu wa rais aliyeng'atuliwa kupitia bunge. Hayo ndio mambo ambayo alikumbana nayo. Manake sasa amekuja baada ya kuwa mbunge amepata nafasi, amekuja amekuwa naibu wa rais. Alafu sasa hapa ndo mambo yameonekana kwenda segemnege, na Waswahili wanasema kenda karibu na 10. Pengine hii ingekuwa nafasi yake hatua ya mwisho ndo siku moja aje awe rais. Aha.
Unajua, wacha nikwambie, kuna shida kubwa sana ukiwa namba 2 na unajua tumeona kwamba mpaka magavana na manaibu wao wako na ile shida.
Naam.
Mimi nikipewa nafasi ya kuwa naibu wa Sandra, sifikirii kazi niliyopewa. Mawazo na mafikira yangu iko nitamrithi Sandra aje, na hiyo ndio shida iko.
Namna gani?
Rigathi Gachagua unaona wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, hakupewa shughuli ya kufanya kazini na serikalini kama iliyopewa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Naam. Naam.
Katika executive order number 2, rais alimwambia Rigathi Gachagua ile kamati ya kuangalia maslahi ya wakulima wa kahawa isimamie na utengeneze shughuli ya kahawa uinyoroshe.
Isimamie. Naam. Naam.
Rigathi Gachagua hakunyorosha shughuli ya kahawa. Wakulima wa kahawa bado wanalia.
Naam.
Rigathi Gachagua akaambiwa kaa na wale wanaitwa Kenya Dairy Board, tengeneza na urainishe shughuli ya maziwa. Unakumbuka serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuja ikasema hauna ruhusa kuuza ile wanaita kwa kizungu unprocessed milk, maziwa yenyewe.
Maziwa ambayo ni ya moja kwa moja.
Yes. Sasa shughuli zile za kusaidia wakulima, kwa sababu kama sisi watu wa mlima na wa bonde la ufa na wengine wanaolima, sisi hatukuwa tunataka serikali kuja itupee pesa.
Naam.
Sisi tulikuwa tunasema lainisha ya kwamba mimi nikichukua maziwa yangu ninaweza isafirisha mpaka Nairobi bila kusimamishwa na kuitishwa hongo, kwa sababu kuna sheria inasema mimi siwezi safirisha maziwa isiyofanyiwa processing.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo Rigathi Gachagua Aliachana na shughuli aliyopewa kwa mujibu wa Executive Order number 2.
Alikuwa hata na nafasi ya kuketi na wale mawaziri, baraza la mawaziri, kikao baada ya kila miezi miwili.
Ndiyo, alafu wacha nikwambie, pia akapewa nafasi zile tunaita cabinet committees.
Naam.
Kitambo shughuli yote ifike kwa baraza la mawaziri, zile kamati zote za mawaziri ni yeye alikuwa anakaa nazo chini, wanaongea kuhusu hoja wanazotaka ziende kwa baraza la mawaziri.
Naam. Anasimamia.
Zikifika kwa baraza la mawaziri, Rigathi Gachagua alikuwa ashajua ni nini inakuja kwa baraza la mawaziri.
Naam.
Na jambo moja nikwambie, alikuwa amepelekewa seneti. Ilisemekana kwamba baraza la mawaziri lilisema lazima tusafishe mto wa Nairobi na wale waliojenga kando na mto lazima tuwaogojee. Hii mambo ilianza kwa kamati iliyokaa pale Karen kwake, na ikasema waliochukua nafasi, kwa sababu wale wenye zile nyumba hata hawana vyeti vya mashamba, itabidi tuwatoe ili tusafishe mto na pia tuhakikishe kwamba Wakenya hawatadhulumiwa wakati kuna mafuriko.
Naam. Umiliki. Naam.
Hii mambo ilipigwa msasa katika ofisi ya naibu wa rais pale Karen.
Naam.
Wakakubaliana na wale waziri waliokuwa katika lile jopo, hili jambo tulipeleke kwa baraza la mawaziri. Ikaletwa kwa baraza la mawaziri, hiyo shughuli ikapewa nafasi, wakaichambua, wakasema shughuli ni nzuri, twende tuondoe hawa watu, tuzuie maafa.
Naam. Naam.
Hii mambo yote imefanyika Rigathi Gachagua akiwa kutoka pale mwanzo, kwa sababu ile inaitwa cabinet paper kitambo ifike kwa baraza la mawaziri, ilikuwa inaenda kwa cabinet committee yenye mkuu wa hizo kamati zote ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua.
Naam.
Na kwa hivyo mimi nadhani kwamba Rigathi Gachagua alishindwa na kazi aliyopewa na rais, na alikuwa nafasi nzuri ya kufanya ile kazi.
Aha. Na alikuwa na nafasi nzuri. Na katika mambo haya yote ambacho pia kitajitokeza kwa kiasi kikubwa baada ya hatma ya mahakama ni Rais William Ruto. Maanake huyu alikuwa ni naibu wake, alikuwa ni rafiki yake, waliomba kura pamoja, maji yamekuja yakazidi unga kidogo. Tukimwangalia huyu Rais William Ruto, hatma hii ya Gachagua inamwacha wapi kama rais?
Nafikiri inamwacha labda tuweke kwa sehemu mbili. Ya kwanza, nafikiri inaonyesha kwamba huyu ni rais ambaye ako na subra nyingi sana.
Naam.
Kwa sababu tukiangalia wakati ama muda ambao Bwana Rigathi amekuwa tatizo kwa serikali ni muda mrefu.
Naam.
Tuanze na wakati ule walikuwa wanafanya East African Legislation MP elections. Hata nyinyi wanahabari mlituambia kwamba kulikuwa na mkutano State House. Alafu baada ya mkutano State House ambao walipanga vile watafanya zile elections na ni nani na nani na nani atapewa, inasemekana kwamba Bwana Rigathi aliita UDA MPs wa Mount Kenya, akaenda nao kwake, wakafanya kikao tofauti na wakapindua yale walikuwa wameongea. Sasa ikifika wakati wa elections, wale walikuwa wamekubali kama nini chama ndio wataingizwa, kuna wawili watatu walibadili.
Walibadilisha.
So ukianzia kutoka wakati huo mpaka wakati huo ambao imefika mpaka deputy wako anasimama na anasikiza na anacheka wakati mtu anasema wewe kama Ruto you must go. Unaona hapo kuna a lot of patience. Tuseme ni president ambaye ako extremely tolerant. Na mimi vile ninavyoona nikichambua hii siasa naona kwamba hiyo tolerance yake kidogo ndio imemletea hii shida. Lakini pia tunaona kwamba huyu ni rais ambaye ameamua kwa vyovyote vile ataachilia institutions za hii nchi zifanye kazi.
Naam.
Unajua pia kuna vile angekuja akaingilia pale kwa parliament kwa sababu aseme hii kitu inaweza kuniletea aibu, lakini akaamua, parliamentarians wameamua wamechoka na huyu mtu, na si kwa sababu ati wamechoka kwa niaba yake peke yake. Hapana. Huyu Bwana Rigathi alikuwa amekosana mpaka na cabinet secretaries. Kwa tunamuona akijibizana mpaka na CSs kwa Twitter, kwa Facebook, kwa magazeti. Alikuwa anagwaruzana mpaka na ma MPs. Kuna wale walikuwa wanalalamika wanasema huyu mtu atakati tuende tumpigie magoti ndio tuweze kuingia kwa president.
Alisumbuana na, yani hakuna watu kwenye ile serikali hakuwa amevurugana nao, ndio maana MPs wakasema tosha gari, wacha tumshukishe huyu, amefika stage yake.
Naam.
Na unaona president alikaa na akaamua sitaongea, sitaongeza chumvi kwamba kweli ametutosha, wala sitamtetea, let the system take it. So, kwa hivyo ichukue mkondo wake.
Ichukue mkondo wake. Lakini Peter, kuna ambao wanahoji huyu Rais William Ruto pengine ameonyesha kutokuwa mtulivu kiasi chake ikilinganishwa na marais wa hapo awali. Kitu ambacho Rigathi Gachagua anapitia hivi sasa, William Ruto akiwa naibu wa rais aliweza kukipitia. Na miongoni mwa matatizo aliyokuwa nayo na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni Uhuru Kenyatta kuona kana kwamba William Ruto akiwa naibu rais alikuwa anatumia ofisi hiyo kuchapa siasa na kuweka juhudi za juu za kuweza kumrithi Uhuru Kenyatta. Wachanganuzi wanasema Uhuru Kenyatta alimwacha tu akaendelea pengine na kutafuta marafiki wa karibu kufanya kazi nao kama vile waziri aliyokuwa na ushawishi mkubwa Daktari Fred Matiang'i. Sijui maoni yako. Sandra anasema hapana, Ruto ameonyesha ni mtulivu, amemvumilia sana huyu Rigathi Gachagua. Kuna watu wanahoji.
Unajua William Ruto alipokuwa naibu wa rais, hukuwahi sikia amekosana na wabunge, hukuwahi sikia anarushiana maneno na wabunge, hukuwahi sikia anarushiana.
Aha. Naam.
Unajua William Ruto akiwa naibu ametusiwa mpaka na mawaziri wa serikali ya Uhuru Kenyatta.
Naam.
Hakuwahi chukua kipasa sauti kuwatusi ama kuongea vibaya. Hukuwahi sikia William Ruto akiongea ubaya wa rais.
Naam.
Alijua kutumia kinywa chake vizuri, hakuwa mwingi wa maneno. Na shida kubwa ya Rigathi Gachagua ni wingi wa maneno.
Naam.
Kwa mfano, itawezekanaje wewe ni naibu wa rais, kisheria umepewa nafasi ya kukaa katika lile jopo linaitwa National Intelligence Service, na kama uko na shida, uko nafasi mwafaka ya kuleta shida zako katika lile jopo. Lakini wewe ni naibu wa rais, una uwezo wa kutatua shida zako na rais na wanaokaa katika lile jopo, lakini unaamua mimi nitachukua ndege, nitaenda Mombasa na nitafanya kikao na wanahabari after my boss ameongea ama mkubwa wako ashaongea.
Nende Mombasa.
Na mimi nasema ingawaje William Ruto alifanyiwa yale mambo na Uhuru Kenyatta, alikuwa mtulivu, hakuwa mwingi wa maneno, hakuwa mtu wa kughadhabika haraka sana. Alikuwa mtu ile inasema you take it patiently, ama alikuwa anayachukua yale na anayasahau. Lakini rafiki yetu aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua, yeye ni mwingi wa maneno. Rigathi Gachagua, ukikuwa na shida na mbunge, mbunge ukimpigia simu akuje ofisi yako atakuja kwa sababu wewe ni naibu wa rais. Lakini Rigathi Gachagua yeye anachukua microphone. Nishaikuwa na nimesema hapa, nilikuwa kikao kimoja alimfokea mbunge wa kule Lari, naitwa Mburu Kahangara, mbele ya umati.
Naam.
Na nikasikia vibaya sana kwa sababu ingawaje unafikiria mbunge amekukosea kama naibu wa rais, katikati ya umati uliochagua mbunge sio nafasi mwafaka ya wewe kuchukua kipasa sauti na
Kumkaripia hadharani.
kumkaribia na hiyo ndio shida kubwa ya Rigathi Gachagua. Yeye unajua umepewa ofisi kubwa, umepewa majukumu, na si majukumu ya kupewa na maneno ya kinywa. President alikuwa amesema wakati wa uchaguzi, mimi nikichaguliwa kama rais, mimi naibu wangu hatakuwa akikaa hivyo bila kazi kama vile mimi mkubwa wangu alininyima kazi. Na president akafanya hivyo, akaifanya na maandishi, Executive Order number 2.
Naam.
Executive Order number 2 ni kile kijikaratasi kimeandikwa kwa ile rangi ya samawati, na akaweka sahihi ya kwamba mimi nimeambia Rigathi Gachagua awe anasimamia mambo ya ukulima, awe anasimamia mambo ya cabinet committees, awe anasimamia hili.
Naam.
Mimi unajua, mimi ningetaka katika runinga hii ya NTV, kwa sababu hii ni nyumba, it is a house of records. Sisi tupatiwe kanda zinaoonyesha one Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa akiongea mambo ya sera za serikali.
Naam.
Kile Rigathi Gachagua tu alikuwa anaongea ni umoja wa mlima. Na unajua
Nikukatize kidogo. Harrison Kilai katika mtandao wa Twitter anasema mweleze Peter amesahau jinsi ambavyo Ruto alivyomtesa Uhuru Kenyatta hadi kumuita yeye ni mtu wa kucheza rege ilhali alikuwa rais.
Lakini unajua nikwambie, wale waliokuwa wanaeneza ile BBI walikuwa wanaweka ule wimbo wa kusema nobody can stop reggae. Ilikuwa shida gani naibu wa rais akisema mimi si mtu wa reggae na mimi sikubaliani na reggae? Zile ni matamshi za kisiasa. Unakumbuka siku moja William Ruto pale Bomas, wakati walikuwa wameleta hii mambo ya BBI, walimkashifu masaa matatu, karibu masaa matatu wakikashifu binadamu mmoja.
Naam. Naam.
Na William Ruto aliposimama kama mwanaume, alipeleka hoja zake kuhusu mapendekezo, hakujibu mtu, hakutusi mtu, na hiyo ndio shida tu ya Rigathi Gachagua. Unajua, wacha nikwambie.
Alafu kwa hicho kikao kulikuwa na bwana mmoja anafahamika kama Raila Odinga.
Yes.
Naye pia lazima vile vile ni mhusika wa maswala haya. Tutakuwa tunarejea kwako utueleze huyu Raila Odinga yuko wapi mambo haya yote yakiendelea.
Yes.
Pengine anabadilisha tu stesheni akipiga makofi ama
Lakini unajua Raila.
Wajua, kwanza kabla hatujaongea kwa
kabla shikilia tu hapo Sandra, panga maneno sawa sawa. Kwanza nimuongeleshe mtazamaji wangu ambapo picha ambazo zinakujia televisheni hivi sasa ni za moja kwa moja ya maswala ambavyo yanajiri katika mahakama ya Milimani. Kumbuka mtazamaji wangu, leo ni ile siku jopo la majaji watatu ambalo lina Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi watakuwa wanatoa mwongozo. Ni mwongozo ambao utakuwa na msisimuko aina yake, maanake wanatoa mwongozo kusema kwamba wao waliletwa kwa pamoja kama jopo kupitia ofisi ya naibu jaji mkuu kisheria, kikatiba au visivyo. Swala hilo liliweza kuibuka hapo jana wakati jopo hili la majaji liliketi kuweza kutoa hatma ya naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua bungeni. Lakini kabla ya hilo kuanza ama kabla ya kesi hiyo kusikilizwa mzima mzima, basi tuliona mawakili wa upande wa Rigathi Gachagua wakiweza kukosoa jopo hilo la majaji watatu wakisema hawapo ofisini katika jopo hilo kufuatia sheria ama kufuatia katiba. Kikuu zaidi wakihoji mbona jaji mkuu hakuweza kuwaleta kwa pamoja jopo hilo. Sasa majaji hao watatu walichukua nafasi mchana wa jana kukubali mawakili wa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kutoa maombi yao rasmi ya kupinga jopo hilo kusikiliza kesi hiyo kutokana na miswada hiyo ambayo nimekuelezea. Na jopo hilo lilikubali mawakili wa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweka maombi hayo rasmi, vilevile likakubali kwa upande wa serikali na bunge kuweza kujibu maombi hayo rasmi. Na tulikuwa na muda wa pale bungeni Milimani, bila shaka taifa zima likitazama, na ambapo majaji hawa watatu walisema watatoa mwongozo mchana wa leo mwendo wa saa 9, ni saa 9 inaelekea saa 9:30, na tunaona pale bungeni ni kwamba mawakili wa pande zote mbili wameweza kufika. Tunaona mawakili wa naibu wa rais Rigathi Gachagua miongoni mwa wengine Ndegwa Njiru, na tumemwona pia Khaminwa, tumeona mawakili wengine Nelson Havi, vile vile tumeona Githu Muigai. Kwa upande wa serikali wanaendelea kumiminika tu na pengine kupanga maneno yao, faili zao dakika za mwisho mwisho, wakisubiri jopo hili la majaji hawa watatu Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kuweza kuwasili na kutoa mwongozo. Mtazamaji wangu, ni kwamba ikiwa jopo hili litatoa mwongozo kwamba lipo hapo kisheria na kwamba hatma zote za katiba zilifuatwa kikamilifu kwa wao kuweza kuletwa kwa pamoja na naibu jaji mkuu, matarajio ni kwamba kesi hiyo basi itaanza rasmi ya kujua hatma ya naibu wa rais aliyeng'atuliwa bungeni Rigathi Gachagua itakuwa vipi. Ni kuchemshe bongo kwamba katika wikendi iliyopita naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia mahakama ya Milimani na Kerugoya aliweza kupata vizingiti vya kisheria kuzuia serikali kuweza kuapisha naibu rais mteule Kithure Kindiki. Maombi hayo yaliweza kuletwa kwa pamoja na kuletwa mbele ya mahakama ya Milimani, ambapo mahakama kabla ya hilo mahakama iliweza kusimamisha na kuweka vizingiti hivyo, na hilo lilipelekea naibu rais mteule kukosa kuapishwa Kithure Kindiki na kuingia afisini kama naibu wa rais.
Wiki hii siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ambayo koti ilikuwa imesema ama siku ya leo itasikiliza ombi hilo ama kesi hiyo. Lakini baada ya kesi hiyo kuletwa kwa pamoja, kumbuka kulikuwa na mahakama ya Kerugoya vile vile ya Milimani. Baada ya kesi hizo kuletwa kwa pamoja, mahakama ilitoa mwongozo kwamba kesi hiyo iweze kusikilizwa hapo jana. Ni jambo ambalo vile vile mawakili wa Rigathi Gachagua waliweza kupinga, vile vile walitoa maoni kabla ya kesi hiyo kusikizwa hapo jana kwamba hawana imani na majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi, hawana imani ikiwa wataweza kupata haki hapo. Walipofika kabla ya kuzungumzia swala hilo la kuwa imani na majaji hawa watatu, walikosoa jinsi ambavyo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliweza kuleta jopo hili kwa pamoja, na ikawa ni nafasi ya jopo hili la majaji watatu, mawakili wa Rigathi Gachagua, mawakili wa serikali, mawakili wa bunge kuweza kusemezana kisheria, kupambana kisheria, kikatiba, na tukaweza kuona jopo hilo likisema leo ndo ile siku litatoa mwongozo ya kesi ya Rigathi Gachagua kotini, vile vile kesi ya dhidi yao ambao mawakili walisema ingawa nyinyi ni majaji, nyinyi ndo mnasikiliza kesi hii, lakini hatuna imani mlifika hapa kwa njia inayostahili. Miongoni wa masuala ambayo waliweza kutoa ni kwamba jopo hilo liliundwa siku ya Jumamosi, wakisema ikiwa ofisi ama idara ya mahakama ilifanya siku ya Jumamosi, basi waliona kwamba kesi yao ilifanywa siku ya Jumamosi bila wao kuweza kujulishwa. Muda wowote kuanzia hapa tutakuwa tunatizama na kujua, je, majaji hawa watatu, jopo hili litaweza kutoa mwongozo upi? Na hizo ni picha za moja kwa moja kutoka Milimani. Kumbuka mwandishi mwenza David Muthoka wa NTV yuko pale na atakuwa anaendelea kutupa mengi zaidi. Mtazamaji, imekuwa ni safari mtazamaji wangu ambayo ilianza na fununu pale na hapa na pale mtaani, lakini waandishi wa habari watu tunasema duru za kuaminika, ambapo ilisemekana kwamba kuwa kuna mswada utaletwa bungeni wakimtumua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Baada ya hapo tukamwona yeye akianza kunena kisiasa mikutanoni hapa na pale, kanisani, mara nyingine kuita waandishi nyumbani pake akisema leteni, ninawasubiri, nitapambana na nyinyi kimwanaume. Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa, kisha yalifikia, na mswada huo ukaweza kuletwa katika bunge. Pale tulisikiza masuala 11 ambayo yalitajwa dhidi ya naibu wa rais katika utendakazi wake. Baada ya hapo kukakuwa na kura bungeni na akapoteza imani ya bunge la kitaifa. Na baada ya hapo bunge la kitaifa ambalo ndilo lilianzisha mazungumzo haya yote na mswada huu likapeleka masuala hayo katika bunge la seneti kisheria na kikatiba. Pale tukamuona Rigathi Gachagua akipambania, lakini akapoteza papo hapo. Mambo yamekuwa ni mengi mtazamaji wangu. Kufikia wiki hii tuliona hata wale wanaofanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua wakiweza kupewa barua na serikali na kuambiwa sasa mwende mpumzike, likizo ya lazima, kuashiria kwamba pengine serikali kwa upande wake imejitayarisha kwamba huyu Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa ofisini ndo hivyo, mkondo wa kuelekea ndo safari ya mwisho, wanamsindikisha kwa upole, iliashiria hivyo. Lakini tunaona bado kuna kesi ambayo inaendelea kuhusiana na hilo, imepelekwa pale mahakamani, ilipelekwa tarehe 28, ambapo hawa wafanyikazi 108 katika ofisi ya naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua wamesusia kupelekwa kwa nyumbani. Umekuwa ni mtizamo ambao umeleta msisimuko aina yake. Kwa upande mmoja watu wakisema basi hakuna maana wawe pale, manake naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa sasa ameng'atuliwa, lakini tunaona wameenda kotini na imetajwa kwamba kesi yao mtazamaji itasikilizwa tarehe 28 mwezi huu. Hivyo basi hapo awali nilikuwa naangalia mitandao ya kijamii, kuna wakili mmoja alisema hii sarakasi ya kisheria itaendelea kwa kipindi cha miaka 3. Sina uhakika wa hilo, lakini tunaona pia ofisi hii ya naibu wa rais ambapo wafanyikazi 108 walipatwa kupatiwa likizo ya lazima, wameenda kotini, wamesema sasa imekuwa Imekuwa ni dhulma kwa upande wao, imekuwa ni dhulma ya kisiasa, ya kikazi, dhulma kikatiba, na wanaomba wasikilizwe. Kesi hiyo, mtazamaji wangu, itasikilizwa tarehe 28 baadaye mwezi huu. Inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua na wafanyikazi waliokuwa katika ofisi yake wamesema hawaendi nyumbani bila kupambana. Peter, pengine wamesoma kutoka kwa mdosi wao.
Unajua itakuwa shida kubwa kwa sababu wafanyikazi wengi wa naibu wa rais na wengine wa rais ni zile mzungu anasema political appointments, na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kupitia ule mchakato wa Public Service Board ukatangazwa na nyadhifa za kazi, ukapeleka stakabadhi zako ili ufanywe shortlisting na uitwe interview.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Wengi wao unakuanga kama naibu wa rais ama rais, umepewa nafasi ya kuchukua wale watu unaaminia wakufanyie kazi, na kwa hivyo vile unapeana majina yao kwa Public Service Commission for formal appointment kama watu wa kukusaidia, na hivyo hata kwao wao kwenda kotini haitakuwa na hoja, kwa sababu wale sio wafanyikazi walioajiliwa na moja kwa moja na Public Service Commission.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Wa serikali moja kwa moja. Mhm.
Na hiyo ni kumaanisha kwamba nyinyi mko pale kwa sababu ya uhusiano wenyu na mtu aliyechukua ile nyadhifa ya naibu wa rais, na ni kumaanisha wakati kutatokea naibu wa rais mwingine, pia na yeye atakuja na wale watu wanaamini watamsaidia kazi.
Mhm.
Nitakupatia kwa mfano, juzi Rais William Ruto ametimua mawaziri wakaenda nyumbani.
Mhm. Mhm.
Wale mawaziri wale waliokuwa personal assistant, wale waliokuwa advisors, ama wale waliokuwa wamepewa kazi ya media ama nini, wote walienda nyumbani na wao, kwa sababu zile ni zile tunasema they are political appointments.
Madereva. Na bila shaka Peter, nafasi hii imetupa nafasi kama taifa kuweza kupiga msasa vitu kadha wa kadha. Kwa mfano kama wewe mfanyikazi, hata siku za usoni, pengine kuna umuhimu wawekwe katika utendakazi wa serikali, hata ingawa utakuwa katika ofisi wa naibu wa rais.
Lakini itakuwa shida.
Manake wanasema ukiona cha mwenzako kimenyolewa, chako kitie maji. Hata wale wanaofanya sasa hivi katika pengine ofisi ya spika wa bunge ama kiongozi wa wengi katika bunge au hata ofisi ya rais, watu wanashikwa na wasiwasi, na pengine hata mtu ataanza kusema hapa, wacha niweke mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje.
Ile shida tutakuwa nayo katika ufanyi kazi wa serikali, na tuko na shida kubwa kama nchi, na ndio maana Sandra anasema wananchi wamechoka na siasa, wanataka mambo ifanywe.
Mhm. Naam. Mhm.
Katika mpangilio wa utenda kazi wa serikali, Public Service Commission, kuna ile inaitwa kwa kizungu, sijui niseme aje kwa Kiswahili, it is what you call technical versus support.
Mhm.
Ama wale watu wanapewa kazi kwa sababu wako na ujuzi fulani, na wale watu wanapewa kazi ili wakusaidie wewe uweze kuleta zile habari moja kwa moja.
Mhm.
Kuna mtu aliyepewa kazi hapa anafanya kwamba makeup yako ni mzuri, umepewa maji mate isikufanyie mambo mabaya, na pia kuna mwingine amepewa kazi kuwa nyuma ya ile kamera imeniangalia sasa, ahakikishe kwamba hiyo kamera inafanya kazi kwa sababu ana ujuzi fulani.
Naam. Naam.
Katika serikali, sheria ya public service inasema wale watu wamepewa kazi kwa ujuzi wakuwe 70%, na wale watu waliopewa kazi wakusaidie kama driver ama secretary wakuwe 30%.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama tunavyokaa sasa na ile shida William Ruto alipata ni kwamba waliopewa kazi ya kusaidia ni 70%.
Mhm.
Waliopewa kazi kwa sababu ya ujuzi ni 30%.
Kwa serikali na ujuzi ni 30%.
Na hiyo ndio shida kubwa.
Mhm.
Unajua inatokea kwa nini? Wewe unasema mimi nikipewa kazi kama waziri wa serikali nitakuja na timu yangu ya watu 10.
Naam.
Wakati nikiingia nashughulika na hakikisha watu 10 yangu wameingia serikali kihalali, ati hata mimi nikiondolewa wataendelea kufanya.
Ukichomoka. Mhm. Wataendelea. Mhm.
Ndio maana tumejipata pahali tumejipata, kwa sababu tuko na ile wanaita uprooted workforce.
Katika hali hii.
Na hiyo shida mimi singetaka mwanasiasa akipewa kazi ya wanasiasa ama ofisi ya mwanasiasa akuje na watu yake, wakifanya kipindi chao kikiisha waondoke.
Mhm. Ondoki. Lakini Sandra, tukifanya hivyo ustaarabu wa utendakazi utakuwa uko wapi? Maanake kuna yule dereva Wa naibu wa rais aliyeng'atuliwa, ama hata yule mpishi, ama hata yule mwandani wa karibu tunasema pia yeye hana makosa. Hata akiambiwa sasa wewe toa taarifa, sema kwanza kwamba nataka kusema na wanahabari. Kuna wale ambao wanasimamia maswala ya communications katika ofisi ya huyo naibu wa rais aliyeng'atuliwa. Makosa yao ni yapi? Kuchapisha tu na kusema njooni NTV, njooni fulani, njooni fulani. Alafu sasa huyu akienda akijikwaa kisiasa ama akijikwaa kiutendakazi, anaenda na kazi zao wote.
Anaenda na kazi zao.
Ustaarabu hata wa serikali upo wapi? Pengine wangesubiri kikamilifu siku ifike, hata wao wajue wenyewe muda umefika, wajing'atue wenyewe.
Kuna kitu moja ambao labda tunakosa kueleza ni kwamba wale wafanyikazi ambao wako pale mahali ama pale for example kwa ile ofisi ya naibu ya rais, kuna wale ambao wako wameandikwa permanent kwa serikali, kuna wale ambao wako kwenye contract ya one year, alafu kuna wale sasa ambao unasikia wanakuja kwa mambo ya katika ile platform ya kisiasa.
Naam.
So kuna job group fulani ndio zilisemekana zinapelekwa leave. Katika wale wako kwenye ile job group, kutakuja job group fulani ambao watakuwa redeployed, wapewe transfer kwa ministry zingine. Hata wajikute labda wamepewa transfer kwa parastatal fulani ndani ya ile ministry.
Naam.
Lakini kuna wale ambao, for example, personal assistant. Mi nikiingia kwa ofisi, nikuja hapa NTV, mimi ndio the new MD, siwezi taka kufanya kazi na PA wa yule aliyekuwa pale.
Lakini anaweza akapelekwa katika wizara fulani, hata awe karani.
Atapelekwa, atakuwa redeployed. Lakini kuna wale sasa ambao nilikuja nao katika ile wizara ama katika ile ofisi as my political aides. Hao ndio wengine wao unasikia wakiitwa advisors. Wale hata wakati wanaandikwa pale, by the way, wanakuwa wakijua kwamba huyu aking'atuliwa hata mimi nimeng'atuliwa.
Naam.
So kusema la kweli, katika ile orodha ya wafanyikazi 108 kunao wale ambao wanajijua tayari, mimi naenda home.
Na nani?
Tukihesabu mtu kama Wambugu Ngunjiri, Wambugu Ngunjiri anaweza fikiri anaweza kukaa kwa ofisi wafanye kazi na Bwana Kindiki, haiwezekani.
Ngunjiri wa Mbogo.
Naam.
Kuna yule anaitwa Theuri.
Yes.
Yule Theuri kwanza ilikuwa inasemekana kwanza yule ndio alikuwa ground force ya Bwana Rigathi.
Naam.
Bwana Kindiki hana mambo hayo, mambo ya vita na kuvuruga watu ati ndio apate ile message yake. Yule ni
Umemtetea sana na hatujamuona kama naibu wa rais.
tunaongea kulingana na vile amefanya kazi yake pale interior, mpaka hata tunasahau kwamba kuna CS wa interior, lakini hatuwezi sahau kwa sababu tunaona output.
Awali. Aha, aha.
Eh? So wale si kwamba ati wamefutwa. Kwanza tuhimize kitu kimoja, wamepelekwa on leave ambapo mshahara wa mwezi watapata wakiwa
Lakini ni likizo ya lazima, sio kwa hiari yao.
sio kwa hiari yao, lakini kuna wale watarudi.
Inakuwa ni lugha ya ofisini ya kukufukuza tu.
Lakini unajua
Hapana, kuna wale watarudishwa
kisheria serikali imeruhusiwa kukupeleka likizo ya lazima ikiamini kwamba kuna sababu inayojulikana ya kukupeleka likizo ya lazima, lazima upelekwe.
Naam.
Lakini pia nikwambie, unajua ukiandikwa na serikali permanent and pensionable, kuna mchakato mkubwa sana unapitia ili
Naam.
kabla hujaachishwa.
upate ile kazi.
Aha.
Na ndio maana ulikuwa unasikia wale watu walikuwa zamani zile, sisi tukiwa wadogo, mfanyikazi wa serikali alikuwa mtu mkubwa sana kwa kijiji, na ndio alikuwa anatuambia
Naam. Anastahiki heshima za juu.
usidhani mimi nimeandikwa na penseli. Walikuwa wanasema mimi nimepitia mchakato fulani nikapata kazi pale, na hivyo kuning'atua kutoka kwa ile nafasi itakuwa ngumu. Hawa waliopewa kazi na Rigathi Gachagua na wanasiasa wengine hawakupitia yale. Kwa hivyo wanajua waliingia kwa njia nyepesi na pia kutoka itakuwa tu nyepesi vile vile. Ule mtu saizi hata ukipata mwanapolisi kwa mfano hana nidhamu, hauwezi mfurusha hiyo siku.
Naam.
Kuna ule mwelekezo umewekwa na kuna ule mpangilio umewekwa kwamba nikikupata wewe Wambui huna nidhamu, nitakuripoti kwa wale HR, Watengeneze ile inaitwa disciplinary committee, iangalie ile mchakato, iseme kuna mpangilio mkubwa sana wa kukutoa kazini, kama vile kuna mpangilio mkubwa sana wa kukuajiri.
Naam. Wa kukuweka kazini.
Na kwa hivyo hao watu wanasiasa
Lakini Peter, haki itakuwa iko wapi? Maanake huyu naibu wa rais aliyeng'atuliwa, kwanza akakosana na mdosi wake rais, akawekwa nje kidogo. Akatoka hapo akapata nafasi bungeni. Akatoka hapo amepata nafasi ya kujitetea katika bunge la Seneti.
Na seneti.
Ametoka hapo amepata nafasi ya kujitetea mahakamani. Sasa huyu mnyonge, huyu ambaye anaandaa chai katika ofisi ya rais, kwani yeye hana haki kamilifu? Yeye ni kuandikiwa barua tu na kuondoka.
Oh, lakini unajua mimi nimesema kwa
Lazima wawe pia na nafasi kama nafasi ambazo amepewa huyu naibu wa rais aliyeng'atuliwa.
mimi,
Hawa ni barua tu, ofisi zimefungwa alafu wameenda.
lakini unajua wacha nikwambie, wakati mmoja mimi nimekuwa mfanyikazi wa kaunti kule kwetu Kiambu, nimepewa barua ya muda ya miaka 2 ama miaka 3 ama mwaka moja.
Kuna haki? Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Ule mdosi wangu mwaka moja ukiisha, akiona kuna haja anipatie ile inaitwa renew, ananipea.
Naam.
Wale walioambiwa wasimame ya kwamba walikuwa wamepewa contract na contract yao wanajua inasema nini. Kwa mfano, kama ulipewa contract ya mwaka moja, saizi wameambiwa nenda nyumbani kapumzike, mshahara utapata, na kama contract yake imebakisha siku ama miezi kadhaa, ataambiwa kutoka leo nenda pale kwa Ministry of Agriculture upike chai hapo, nenda pale kwa Ministry of Finance ufagie hapo, nenda pale kwa Ministry of Finance ukuwe mshika doria pale.
Mm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Unajua kwamba umepewa ile barua ulipewa ya kazi iko na kile sheria inasema terms and conditions. Haujakuwa mnyonge kwa sababu utasemaje ni mnyonge kwa sababu umesimamishwa kazi na ulipewa barua ya mwaka moja.
Hawajapata nyingine.
Ndio
Lakini bado tuna
Hata kama imebaki siku moja, bado ni haki yako.
nasema ukipewa ile barua ulioambiwa kuna uwezekano tukupatie nafasi ingine, kuna uwezekano uende nyumbani.
Mhm.
lakini Peter, kuna jambo moja hatulisemi.
Naam. Mhm.
Hilo ni kwamba wajua mpaka tujiulize ile kuambiwa waende likizo ilikuwa ni kwa sababu gani?
Likizo ya lazima. Mhm.
Ujue pale sasa ile ofisi ya Deputy President ni kama crime scene sahi.
Naam. Mhm.
Pale mahali kuna vile hutaki wale waliokuwa wanafanya kazi pale mahali wa disrupt, for example, documentation ama data ambayo iko pale.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna ile hofu na inakuanga katika maofisi zote, whether ni serikali ama private, kuna ile hofu ya kwamba kwa ajili umefanya kazi na huyu mtu kwa muda, kwa hivyo mko na uhusiano na kuna vile uko na huruma katika ile hali yake.
Naam. Mhm. Fulani
Kwa hivyo akikupigia leo akwambie wewe kama for example mtu wa finance pale ndani akwambie kuna document fulani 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 ile tulifanya mambo ya fertilizer na nini na nini, zitoe pale kwa records.
niletee.
Ona kama kufuta, kama ni kuweka kwenye flash disk uniletee. So hizi ndio vitu zinafanya and it's a standard administrative practice kwamba lazima tuhakikishe kwamba ile information, ile data, kile kitu kiko pale ndani ya ile ofisi.
Mhm.
Kumbuka that is government property.
Nakubaliana na wewe Sandra. Alafu hii imekuwa ni safari. Pindi tu huu mswada ulipoletwa kwenye bunge, bila shaka pia naye naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa pia alianza kujipanga kivyake. Kama alikuwa na suti 10 ofisini kazipunguza zikawa 2. Kama alikuwa na tarakilishi 10 kapunguza ikawa 1. Hivyo basi hatuwezi kusema sasa hawa waondoke, manake wanaweza kufanya shughuli visivyo ama wanaweza kuelekezwa na naibu wa rais katika hadhi yake, manake wao wanamuona bado ni naibu wa rais, lakini sasa ni naibu wa rais aliyeng'atuliwa. Sasa kibinadamu tu utajipanga. Hata mimi nikiambiwa sasa kazi yako itakamilisha siku ya Ijumaa, nitaanza kuondoa ondoa vitu ofisini hapa na pale ili safari iwe nyepesi kidogo. So kuna haja kabisa ya kuwafukuza mpaka unaambiwa msije msiingie.
Iko haja kwa sababu ujue pale kuna kitu inaitwa deficit of trust.
Aha. Naam.
Sijui kwa Kiswahili tutasema kuna upungufu ya uaminifu kwao.
Mhm.
Na ninaweza kufanya example leo asubuhi, hata jana walijitokeza pale kazini, ijapokuwa waliambiwa msije.
Naam. Mhm. Msije.
Uona sasa ule ujeuri, mmepewa amri na mkubwa wa public service amewaambia msije, lakini wakatokea.
Mhm.
So ndio hiyo ujeuri, hofu kwamba hawa wanaweza kuwa, tunaweza kuambia hakuna kitu itoke kwa hiyo ofisi, lakini
Asante. Asante Sandra Njoki, asante Peter Moshendo. Mtazamaji wangu, picha unazoona ni kutoka mahakama ya Milimani ambapo tunawaona.